Yo, yo, yo. What's up, good people? Hope you're doing great wherever you are. It's another episode of Unkut On Air. And today we have an amazing guest. Rafiki sana na ni jamaa yetu, nadhani kila mtu anamjua. For those who are out of the country, nadhani through this episode mtaweza kumjua. He goes by the name Jonte. Wengine wanamjua kama Jonte Plan B. Karibu sana Jonte kwa Unkut On Air.
Asanteni.
Yes.
Asante Chinga.
Karibu, karibu. I'm your host Chingalinga. On the other side pia niko na co-host wangu mkali sana, amazing man, anajulikana kama TK ama Baba Zaya.
Mambo mbaya. Yes. Mm. The jobless billionaire.
Yes, Baba Zaya. Naona Jonte ametutembelea leo mazee, kitu fiti sana.
Tunamkaribisha, tunamkaribisha.
Yes, yes.
Yes.
Karibu sana Jonte mazee.
Asanteni.
Yes, tutakupatia hiyo opportunity ya kujiintroduce kwa sababu a lot of people hapa nje, especially hata including me, tunakujua tu kama Jonte, wengine wanakujua kama Jonte Plan B.
Jiintroduce, eh. Mm.
Nadhani itakuwa nafasi mwafaka sana ya wewe kujiintroduce vizuri. Karibu.
Sawa, kwa majina naitwa John Bentos, kwa wenye hawajui jina hiyo. Kwa wengine naitwa Jonte, kwa wengine naitwa Busia Ibra, but still all wengine wananijua kama Jonte Plan B. Thanks God for those amazing names. I'm glad to be in the show.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana Jonte.
Hello.
Mazee leo hapa Jonte mazee kuwa free kabisa. Hapa ni kupiga tu story, kujuana vizuri sana.
Asanteni. Asante. Mm.
Kwa wale ambao wakujui vizuri huku nje, nadhani leo wataweza kujua na kukuelewa vizuri sana.
Asanteni.
Jonte mazee, Jonte ni nani na Jonte umetokea wapi? Yeah.
Jonte ni see, let's just say from the beginning, nilikam hii town something like 2012, 2013 after high school. Yeah, I came here. So kenye iliforce nikakam this town ilikuwa I lost my all parents when I was in form 3. I lost my mom. Form 4 I lost my dad. So after that, well wishers ndio walinilipia school fee nikasoma. So from the way things zilikuwa, iliforce me nikuje penye at least some of my relatives walikuwa.
Yes.
Yeah. So I'm great, walini welcome into the town. Kwa wenye nijue kuingia, niliingia hii town nikakaa kiasi, then nilikuwa nimefanya mjengo kitu kama kwa hii town, nimefanya kitu kama one week, 3, 2 weeks. Nilikuwa nafanya kwa Mariba. Most people wanamjua, but Onyango Mariba,
Onyango Mariba, the great Onyango Mariba.
Mzee wetu huyo.
ya mzee mwenyewe.
Yes, yes.
So nilifanya mjengo hapo cause the motive ya kufanya hiyo mjengo ilikuwa one nini mwenye nilikuwa na stay nayo, yeah, aliniambia, "Umekaa hii town lakini unafaa utafute kwa capital." So the best thing aliniambia, tafuta capital yenye at least unaweza anza nayo. So nilifanya mjengo for almost one week kwa Mariba.
Yes. Yeah.
So the second week, Mariba was very strict guy.
Yeah.
That guy is very strict.
Yeah.
Bro, mpaka leo that guy is very strict.
Mpaka now, mpaka now. Yeah.
Mm.
So alinipata kaa nimesimama. Ay, akaniambia, "Kijana, nimekuona kaa umekaa. Nimeona umekaa hapa sana."
Na ulikuwa umesimama bana.
Yeah.
Nilikuwa nimesimama. "Nimekuona na kuomba kijana, enda nyumbani, jioni utarudia pesa yako."
Yes.
Nikajaribu kuambia mzee, sijasimama. Hapana, nilikuwa nyuma yako. Akaniambia bwana, ai, nikamwambia hapa kumeumana. Imebidi niende home. Like, it was just a distance karibu na kwake,
Karibu ya karibu.
Yeah.
ya karibu tu, cause nikiamka naona Mariba daily. Ai, nikasema sasa mzee ameniachisha job.
Wow.
So by that time nilikuwa nimesave something like, by the time aliniacha job nilikuwa niko na 900 shillings ni kwa mfuko mbele na nyuma.
Yeah.
So mama daddy aliniambia, "Ai, hii pesa venye uko na hii pesa, biashara yenye unaweza fanya nayo."
Labda nikukate kidogo Jonte.
Eh,
Naona umetaja mahali Mama Dadi.
eh,
Mama Dadi ni nani kwako?
Wako.
Na huyu Mama Dadi ndio alikuhost ukikuja Busia?
mama mwenye aliost nikikuja Busia ni daddy. Daddy ni kijana yake anaitwa, most people wanamjua kama daddy. So au ndo alinihost nikikuja town.
Yes.
Daddy is my cousin.
Yeah.
Yeah. So mama yake venye alinihost akaniambia, "Wewe sasa kenye utafanya, Venye umeingia hapa, venye sasa Madiba amekuachisha job, lakini the good thing, Madiba aliniita the evening akaniambia, "Kijana, chukua pesa yako."
Yeah.
So he paid me. I can't lie, he didn't pay me, alinilipa. So mama dada akaniambia, "The best thing unaweza fanya na hii pesa, nunua ndoo, nunua mayai crate moja, uanze kutembeza mayai." Yeah.
Hatari sana.
So it was a one chilly ilikuwa Monday ama Thursday, yeah, it was Monday. So nikaboil mayai. So challenge ilikuwa ni kukongoa mayai, kutoa maganda. Ai, Sijajua, it was my first time.
Oh, ulikuwa bado hujajua. Ah.
So nikasema nitafanya aje hapa? So daddy alikuwa amefanya hiyo business. So daddy alikakuja akaniambia, ai, akanifunza, unatoa hivi, unatoa hivi. So nikakata kachumbari, nikaona crate moja yangu hiyo, nikaingia soko Posta. So siri yenye waliniambia, daddy aliniambia, the best thing, siri yenye iko hapa is about usafi. Chakula na usafi zinaendana.
Yeah, very true. Very
So akaniambia, usafi na chakula. Nikapiga, nilikuwa na open nini, inaitwaje, hizi tuktuk.
Ah.
Nikadunga tuktuk zangu na longi yangu, nikaingia soko Posta.
Umesugua kweli kweli.
Eh, nimesugua kweli kweli, nimeingia soko Posta. Natembea, natembea, natembea. Ai, wamama wananiita, "Kijana, kuja." Wakiniita bwana, roho inastuka. Ai, baba.
Umekosa nini?
Nimekosa.
Kumbe hygiene ndio inavuta wateja.
Kwa ai, wakaniambia, "Toa mayai." Ai, wakaniambia, "Kijana, hii kazi unafanya, ai, umeifanya for how long?" Nikamwambia, "This is my first day." Kwa venye natoa mayai, mayai inaanguka chini, naokota. Ai, wananipea tu roho 'cause wamama pia, mama ni mama. So nikaenda hivyo. So nikaenda kuuza mayai. So venye nilitoka soko Posta, nikarudi, mayai imeisha. Naona ka kumbe mayai inaingiza. Because by that time mayai ilikuwa inaenda kwa something like 240 Crate.
Crate. Yeah.
Ilikuwa nanunua kwa 240.
Back then at least bei ya mayai ilikuwa poa sana.
So unajua ukiuza mayai by that time tulikuwa tunauza mayai 15 15. So ukiuza yote unapata 450. Ukitoa expenses zako unapata at least uko na ka 200. 200 yako iko.
Hiyo ni crate moja.
Hiyo ni crate moja. So ikafika, ikaenda, ikaenda, ikaenda. Ai, nikasema hii biashara inajipa. So nikatoka kwa crate moja, nikaingia kwa crate mbili. So biashara haikosi changamoto.
Eh, haiwezi kosa changamoto.
So siku moja nikapika mayai. Asubuhi nimerauka nikuanza kutengeneza mayai. Nikaingia town. Kumbe nikaingia town. Nikaanza kuuza mayai. Ta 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 ta. Napasua mayai na pia watu. So saa hizo nimeiva. Kijana anajua kutembea town.
Sasa ni pro, sasa amejua machuo.
Sasa naingia machuo, naingia machuo.
Kijana amekuwa tycoon.
Sasa mtu akaniita, "Kuja, kuja kijana." Akaniambia, "Pasua mayai." Nikamwambia sawa. Kupasua mayai, kuweka chumvi hivi. Ai, mayai inanuka nini, mafuta. Akanilinga na mayai. Ai, nikasema hii changamoto gani hii? Mafuta imetoka wapi kwa mayai?
Mafuta ya taa ama Yes.
Mafuta ya taa. Ai, mafuta imetoka wapi kwa mayai? Mafuta taa. Ai, nikasema hapa ni ngumu sasa. Unajua nalia by that time, but sikuwa nimegrow sana. But nilimaliza form 4. Ai, mayai, mafuta imetoka wapi kwa mayai?
Na ni Jonte, hiyo time ukipasulia huyu jamaa mayai, harufu ya mafuta ikatoka. Hiyo harufu ya mafuta ilikuwa ni kwa hii mayai moja yenye ulikuwa unapasulia huyu mteja ama mayai zote?
Aliniambia sasa, akaniambia, "Pasua ingine. Usiweke hizo kachumbari yako, kama inawezekana nikala ziliingia mafuta." Kupasua bado nikamwekea chumvi. Ai, bado inanuka mafuta taa. Akanipiga teke, toka hapa, kunilipa.
Hatari.
So nikatembea, nikarudi nyumbani, mayai haijaenda, mayai kila mtu nikipasua mayai ananiambia Mafuta taa.
Mafuta taa.
Nikarudi mayai. Kuna one of my nini alikuwa jirani yetu, akaniambia John, alikuwa anaitwa Dan. Karibuni hapo, akaniambia pasua mayai. Nikapasua ya kwanza, nikamwekea kachumbari. Akaniambia inanuka mafuta taa. Pasua ingine, weka chumvi peke yake. Akaniambia bado inanuka mafuta taa. Akaniambia pasua ingine, usiweke chumvi, nipe plain. Akaniambia basi chumvi yako iko na mafuta taa.
Oh, kumbe ilikuwa ni chumvi.
Chumvi ilikuwa na mafuta taa. Kumbe chumvi hiyo ilianguka kwa mafuta taa, sikuwa najua.
Hatari. Hatari sana.
So nikamwambia, nikabadilisha hiyo chumvi, nikaingia town. Tena nikarudi kwa the same same guy, nikamwambia sasa iko sawa. Uko sure? Nikamwambia pasua. Akaniambia sawa.
Spirit of the hustler. He never gave up.
Sasa nikarudi.
Yeah.
Nikachukua, iko sawa. So ilikuwa unaamka saa 9 ama saa 10. Una boil mayai hadi saa 12. 'Cause ilikuwanga mostly mayai inatembea asubuhi sana. Bora ikuwe hot. Inatembea at that time, inatembea sana. So nikaingia, mayai inatembea. A day unatengeneza tengeneza kitu kama umeuza crate tatu, Uko na 600 yako.
600.
Yeah. Yeah, uko good by that time. Ilikuwa hadi 2012, 2013. Ilikuwa fine. Nikasema hii biashara iko poa. So by that time nilikuwa natembea town. Kuna mzee mwingine alikuwa best yangu kabisa. Siku moja akaniita, "Mambo John?" "Mambo poa." "Uko fine?" "Niko poa." "Unaitwa nani?" Nikamwambia mimi naitwa John. Akamwambia, "Kijana, venye naona unauza mayai. Ulisoma?" Nikamwambia, "Yeah, nilisoma." Nikamwambia, "Ulisoma kabisa?" Nikamwambia, "Yeah, nilisoma." Akaniambia, "Nilipass, nilipita vizuri, lakini changamoto niko nayo ni school fee, lakini nilikuwa nataka hata ku repeat form 4, lakini I didn't have that that school fee."
School fees.
Akaniambia, "Sawa sawa." So nilikuwa namuuzianga mayai. Alikuwa anauza mattress hapo town, just opposite Frank Mart. Nani, iko adjacent to Frank Mart. Ilikuwa tu neighbor yake, bado anauza mattress hapo. Inaitwa
Arende ama nani?
Alikuwa anauzia Lende.
Alikuwa anauzia Arende.
Eh, mzee mwingine hapo, unaona hiyo? Ananiambia, "Kijana, mambo." Nimemuuzia mayai kama 2 months. Akaniambia, "Mambo poa kijana, nataka nikusaidie, lakini vile nakusaidia hivi, nimeona wewe si mtu mbaya, umeniuzia mayai, nimeona usafi yako imenibamba." Sikulangi mayai. Mimi nilifanya akakula mayai. Hakuwa anakula mayai. Kaanza mwenyewe usafi yake ikafanya nianze kukule mayai. So nikampasulia, akaniambia, "Kesho kuja unatafute college, nitakulipia school fee. Nitakulipia school fee." Nikamwambia, "Sawa, tafuta course." Nikatafuta course ya diploma college. Mzee akanilipia course, hakuna relative yangu yenye was willing kunilipia.
Na walikuwa na pesa, walikuwa kwa capacity.
Walikuwa na pesa. Hakuna mwenye was willing. Ah, akanilipia. Nikafanya, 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 nika graduate. Nilitoka na distinction. Ah, nikasema, "Ai, hapa niko sawa."
Na Jonte, kukata kidogo kabla uendelee, at least for our viewers pia kuweza kuelewa na kuunderstand vizuri. Hiyo time ukipewa opportunity ya kulipiwa college, sijui ni college gani hiyo, unaweza labda tugusie?
Ah, nilisoma Nairobi Aviation.
Ni shule gani? Oh, Nairobi Aviation.
Nilisoma Nairobi Aviation.
Yeah.
So, nilisoma huko.
Ulisomea Busia branch? 'Cause nakumbuka kulikuwa kuna branch ya Busia.
Nilikuwa nasomea Busia branch.
Yes.
Yeah. Yeah, nikafanya computerized clearing and forwarding.
Yes.
Yeah. So nikasomea, so hivyo. So mzee alikubali kunilipia for goodness. So unajua pia venye time ilikuwa na grow. Ah, so pia nikatoka kwa daddy.
Yeah. Kazini yako mlikuwa mnakaa naye.
Eh, nikatoka kwake, nikaenda kuishi kwa nyumba ingine hapo. Nilikuwa naishi kwa nyumba ikinyesha unaamka, unakaa unabeba malazi yako kwa mkono.
Kwa sababu ni kutega maji.
Maji na si kutega, mvua yote inaingia kwa hiyo nyumba.
Hatari. Hatari sana.
So ilikuwa inajaa maji yote, ilikuwa inajaa, inajaa hadi, hey, unasema
Hiyo ni hiyo nyumba yako ama bado pale kwa daddy?
Hiyo nimehama kwa daddy.
Eh, sasa umehamia sasa.
Sasa nianza maisha yangu.
Ashaanza sasa maisha yake sasa.
So daddy, ilibidi nihame kwa daddy. Nilipata by that time ile nyumba nilikuwa nalipa 5 so. Yeah, Yeah.
Kama 500. Busia town hii.
Hatari sana.
So nilikuwa nalipa kwa nyumba ya 5 so. Ikinyesha ilikuwa maji inaingia kabisa, inajaa. So time nyingine ilinyesha, nikapata nimelala. Malazi imeloa. Ikabidi niamke, niweke mattress yangu kwa besheni. Nilikuwa na besheni na nini? Nilikuwa na besheni. Nilikuwa na besheni na inaitwaje? Na mattress peke yake na jerrycan ya 20 liters. So kwa hiyo jerrycan yangu ya 20 liters nikachukua mattress yangu nikaweka juu. Nikaanza kuchota maji kutoka kwa nyumba. Ni maji imejaa hadi imefika kwa magoti. Ah, nikasema, "Eh, hapo sasa ni ngumu." Lakini so hiyo nyumba ilikuwa very challenging, lakini siku give up anyway. So venye niliendelea, nikaendelea, nikahama huko anyway. Niliendelea sasa after graduation. There's one of my nyanya alikuja kwangu akaniambia, by that time my grandfather was still alive. Nyanyangu pia akakuja akaniambia, "Jonte, venye umeza toka graduation college yako."
College.
Bado nilikuwa nauza mayai after graduation yangu, nilikuwa nauza tu mayai. Nikauza mayai almost for one year. Nimeuza mayai town one year and a half.
So wacha ni cut short.
Eh.
So Jonte, I think umetuambia ulikuja 2012 ama 2013.
Yeah.
So venye ulikuja hapa, hii biashara ya mayai umefanyia kuanzia 20 2013 mpaka hadi
Yeah.
2014.
2014, 20, 20,
si 2015?
2014 na 24 2015.
2015 hapo.
2015.
Yeah.
Okay, hapo nilikuwa nataka kurudisha.
Mm.
So umesema ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba, uishi for how long?
Kwa daddy niliishi for, actually niliishi 3 months.
3 months. So ndio ukatoka ukaingia kwa hiyo nyumba.
Nikatoka nikaingia kwa hao.
Mm.
Okay.
Na Jonte, pia mimi I think ningependa pia kukurudisha kidogo kabla hujaendelea. Na hii ni kwa sababu ya hao watu wetu wenye wako hapa nje wenye nadhani watafurahia kufuatilia hii story yako kuelewa. Hii biashara ya mayai, kuna mahali umetaja anti yako ndiye alikuproposia.
Yeah.
Akasema since umetegatega kwa pesa yako hii kidogo, nadhani unaweza anzisha hii biashara.
Yeah.
Kwa nini wewe pia uliamua tu hiyo biashara ya mayai na sio biashara zingine? Kwa sababu kuna biashara nyingi yenye ungeweza pia kuanza na hiyo capital.
Yeah. Swali mzuri, swali mzuri.
Kwa nini ulichagua tu hiyo ya mayai wewe pia?
Kwa sababu ya mayai, cause aliniambia mostly mayai inatembea, alafu pia haina gharama mingi.
Mm. Mm. Mm.
Cause ilikuwa tu kununua mayai, ununue ndoo na uanze kazi yako.
Mm. Mm.
It was in only that one, cause haina gharama mob anyway.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm. Apart from hii kazi ya mayai, kwa hiyo period yenye bado ulikuwa na hustle kwa hizo stage za mayai, because najua ilifika point ukakuja pia ukaacha hiyo kazi ya mayai, especially vile umegusia watu after graduation, na nadhani utaendelea point penye ulikuwa umeachia.
Yeah.
Kuna kazi zingine from savings zako kidogo za mayai zenye ulikuwa unaendelea nazo pia huku ukisoma zenye ulikuja kujiengage nazo ama kuinvest?
Before niuze mayai, anyway, nilikuwa na before niuze mayai, nilikuwa naenda mjengo.
Mm. Mm.
Before nikuje Busia, I was going to mjengo. I was in high school anyway.
Mm.
So by the time nilikuwa narudi napata babangu amelala. That guy was in pain. He was crying.
Mm. Mm.
So when he was crying, ilikuwa inabidi niende mjengo, nifanye mjengo at least nipate pocket money. Form 3 sikusoma anyway. Sikufanya form 3. Form 3 nimeenda almost second term katikati. Mwalimu akaniuliza, "Bentoz, will you manage?"
Mm. Mm.
Yeah, akaniambia, "Bentoz, will you manage? Will you catch up?" Kama mwalimu mwambie mwalimu I'll try.
Mm.
Cause by then nikifika tu shule hivi nafukuza school fee.
Mm. Touching sana.
Yeah.
Mm.
Form 3 sikusoma. Form 4 pia kufika tu hivi God akapass.
Mm. Hatari.
So I didn't have form 3 pia, form 4 kufika tu hivi nikafika nikaingia second term form 4.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so it was about challenging cause nikienda home nilikuwa naishi kwa shosho.
Mm.
Nikienda huko unaenda kwa shamba saa 10 na saa 10 mnalima na ng'ombe hadi saa 2. I was day scholar.
Mm.
Mnalima hadi saa 1 hapo ndio unaenda shule. Unaenda shule kama umechoka yako yote.
Choka ya. Mm.
Ukirudi weekends unaenda kuchunga ng'ombe. Ka school fee hakuna, unaenda kuchunga ng'ombe.
Mm. Mm.
Hatari.
Hatari. So it was that hectic anyway.
Mm.
Ilikuwa that, yani hakuna, haikuwa rahisi anyway.
Mm.
Yeah, so ilikuwa hivyo, so lakini it was just about kusurvive, lakini iliniharden anyway.
Yeah, ilikuwa hard na alafu pia ni kama pia God alikuwa anakuprepare for something bigger.
Yeah, iliniharden anyway. Yeah, it was something big.
Yeah.
So ni cut na hapo sasa, so umejua ni Jonte ameshafanya kazi ya mayai nini. So after kazi ya mayai ulipata job ingine?
Sasa after kazi ya mayai, so I brought in the story ya nyanyangu.
Mm.
Mm, yeah.
Nyanyangu alikuwa anajulikana na one of family friends, alikuwa anaitwa Freddy Opwap.
Ndio kwa yeye anamjua, namjua.
Yeah, so he took me to the guy, akanipeleka kwake, akaniambia, "Freddy, nataka usaidie mjukuu wangu, msaidie mjukuu wangu,
Mm. Namjua. Yeah. Yeah.
Mm.
is orphan, na wewe pia ni orphan. Hata mkipata 50 unaweza mgawia hata 10."
Yes.
Mm.
Freddy pia akaniambia, ukitoka kuuza mayai utakuwa unapitia hapa kwa ofisi nikufunze kazi, ukuwe attachment kiasi.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Yeah. So hiyo nimegraduate.
Hapo ulikuwa usha graduate. Yeah.
So on my graduation, all this life sikuwa nakunywa pombe. So siku ya graduation yangu tulikuwa na Steve na one of my stepdads. It was Nairobi when I went to graduation.
Mm. Mm.
Graduation went well. No, before graduation tukaenda starehe.
Mm.
Kaniweka kwa I wasn't taking alcohol anyway.
Mm.
Hadi nimalize form 4 nikaingia nikamaliza college.
Job nini ya.
Mm.
Yeah, so graduation hiyo, before graduation that day tukakuwa Nairobi. So wakaleta Smirnoff, wakaniambia, wakaniletea soda nikunywe.
Mm.
Nikakunywa, nikakunywa. Wakaniambia, "Bwana, Si utajaza maji, utajaza tumbo na maji sana, utajaza tumbo sana.
Eh, eh.
Wakaleta Smirnoff, wakaniambia hii si pombe, hii ni tamu kushinda hata soda.
Eh.
Kunywa tu, kunywa
Eh.
Eh, kunywa kunywa tu.
tu.
Oh, ile black ice ile.
Yeah, black ice. Ai, wakanipea.
Eh.
Onja hivi nikasikia ni tamu.
Mm.
Nikapiga ya kwanza. Pup, ai, ikaisha.
Pup.
Wakaleta ingine. Pup, ai, wakasema
Mm. Ukaona kitu safi sana.
Tamu kweli kweli.
nasikia wanasema huyu ni mlevi anajifanya. Ah, nilikunywa tano.
Ah. Ah.
Ai, my friend, I didn't know venye nilifika home.
Ah.
Waliweka food sikukula. Graduation nilichelewa, niliamka kama niko na hangover.
Mm. Mm.
Ai, nikasema what's this? Ai, nikasema this is my first time kwa pombe.
Sasa hiyo ni Nairobi ama Busia?
Hiyo Nairobi.
Oh.
Yeah. Anyway, mi si fan wa pombe sana.
Mm.
Yeah, anyway.
Mm.
So back turudi kwa story ya Meso. So venye aliniintroduce kwa Freddy, akaniambia Freddy, help this guy.
Yes.
Mhm.
So Freddy pia akanishikilia mkono.
Mm.
So nilikuwa naenda kwa Freddy after kuuza mayai.
Mm. Yeah.
Nilikuwa naenda ofisi yake.
Ah.
Anapea karatasi napanga. Unapea tu karatasi unapanga, unapanga documents.
Mm.
Unapanga documents, unatoka jioni unarudi kwa hao.
Mm.
Ai, hauna bob lakini you give up, unarudi tena, unapanga.
Mm.
Anasema aiso. Anakupea hizo madocument unachambua, unaangalia. Sawa sawa. Siku moja akanipea hizo documents sasa akaniambia truck ndio ile.
Mm.
Oh, wanafanya hivi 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 gari ingie. Pia nikafanya nikafanya nikafanya.
So hapo ni hizo custom, shughuli ya custom, ya clearing.
Custom. Custom Clearing.
Clearing, yeah.
Mm.
So yeye ndo aliniintroduce nikafanya.
Yes.
Sasa nilikuwa naenda after lunch.
Mm.
Kila siku after lunch.
Mm.
So akaniambia, so unaanza kukuja asubuhi cause at times pia sikuangi kwa ofisi.
Mm.
Mm.
Sasa nikaanza kuingia asubuhi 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 asubuhi. So nikaanza kushika mita.
Mm.
Lakini kwa ile nyumba yangu bado naishi, ile maji ikijaa.
Mm.
Sasa hapo tunaongea sasa kazi ya mayai kwanza tumeiweka kwanza.
Mm.
Mayai nimeacha kwanza sasa.
Mayai
Sasa nimeweka
Ah.
tumepiga kwanza.
ndoo kwanza.
Yeah, tumepiga bucket.
Teke.
Bucket tumeweka kando.
Ah.
Sasa nakuja lakini hakuna bob.
Ah. Eh, bado uko probation, uko kwa
Bado niko probation.
Probation, yeah.
mafunzo ya.
Niko nafunzwa funzwa kwa field work.
Mm.
Ai, nashika shika.
Mm. Mm.
So I was interested in it anyway. So ile mzee pia nikipita ananiambia kijana jikazana tu, jikazana. That guy was good. Alikuwa anaitwa Silvanus. May God bless him.
Mm.
May he give him long life.
Oh, ni nani huyo ndo huyo mzee mwenye alikulipia school
Huyu mwenye alinipea school fee. Yeah.
Mzee
fees.
Yeah, kwa sababu aliniambia kijana
Ah, anaitwa nani?
Mzee Silvano.
Silvanus, mzee Silvanus.
Na mzee Silvanus.
Silvano, yeah, I think namjua.
Mzee Silvanus penye huko kameramani, acha tutumie kamera 1.
Yeah, tutumie kamera tu.
Manze, yeah.
Yeah.
Asante sana mzee Silvanus. John hapa amekutaja, umemfanya. By then wase wachache sana huko nje wenye wanaweza kukusaidia.
Sana, yeah.
Na most of the people unapata wenye wanakusaidia time yenye uko in need, wakuanga hata watu wa familia.
Si hata si familia yako. Yeah.
Kwa sababu mzee Silvanus ni mtu mwenye John hakuwa anamjua, walikuwa hajai onana, hajai kutana, lakini through kazi yake ya mayai, kumuuzia tu mayai na hygiene yake ndio ilifanya huyu mzee for the first time John akamuuzia mayai, na from hapo kuona juhudi zake pia za hii shughuli, mzee akajitolea pia kumsupport na school fees.
Mm. Anakula.
Kijana akasoma Nairobi Aviation akamaliza akagraduate. Shukran sana Silvanus. Tukuwe na roho kama ya mzee kama huyo. Mtu kama mimi pia ukifeel unataka kunisupport niko hapa.
Mm. Mm.
Kuja, tabia yangu si mbaya. Yes, Jonte tunaweza endelea.
Asante sana.
So mzee aliniambia kijana nakusaidia.
Mm.
I was one, nilikuwa pia mi pia nilisaidiwa na Muhindi.
Yes. Mm.
Sikuwa na school fee, the guy paid for me school fee.
Mm.
Akaniambia one time pia utasaidia mtu.
Yes.
Mm.
So that guy helped me. He helped me a lot.
Mm.
Somebody could pay for your school fee and your college si rahisi.
College man, sio mchezo.
Mm.
Big up to that guy, big up to the mzee. Is my mentor and I wish him longevity in his life.
Mm. Mm. Bado mnaongeanga mpaka wa leo?
Bado tunaongea, lakini what I can say about, ushaisikia prayer of Hezekiah?
Mm. Mm.
Do you know the prayer of Hezekiah?
Mimi sijui, mimi si mtu ya Biblia sana.
So the prayer of Hezekiah ilikuwa,
Hiyo I think Menda anajua, atuambie behind the camera.
so the prayer of Hezekiah ilikuwa Isaiah, Mungu aliwatuma Isaiah akamwambia Hezekiah, put your house in order, you are going to die.
Yes. Mm. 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 Mm.
But Isaiah alisema, Mungu kumbuka vitu zote nimekufanyia, vitu zote nimekufanyia Mungu,
Mm. Mm.
kumbuka.
Mm.
Mungu alisikia machozi ya Isaiah, ya Hezekiah, akamwambia Isaiah, rudi kwa Hezekiah, nimesikia maombi yake na nimesikia machozi yake, I'll add him more years.
Hezekiah. Mm. Mm. Yeah.
So I pray to the mzee, may God add him more years for the goodness that he did to me, to his family, long longevity, longevity to him.
Mm. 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 Amen. Amen.
Yeah, so prayer of Hezekiah inapatikana kwa book of Hezekiah 38, kama wenye wanajua from verse 38 hapo unaweza pata hiyo prayer yake.
Mm. Mm. Mm.
Si prayer, ni inaitwa prayer.
Mm.
Yeah, lakini ni story ya Hezekiah. It's just very short.
Because God restored him and I'll restore everything. I'll restore, I'll bring inaitwaje calmness ama Alimpea rest.
Utulivu.
Yeah, among his enemy. So to everyone, I pray for you the prayer of Hezekiah. May God add you more time, more life, longevity.
More life.
Hata kenye mnafanya hii, pray for longevity. Kwa sababu kuna longevity, haita work anyway.
Amen.
Amen.
So niliendelea nikaendelea hivyo. Mzee alikuwa ananipea tu moral, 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 kijana itakuwa sawa.
Yeah.
So tukaendelea tukaendelea hivyo. Anyway, company ilikuwa na work ilikuwa inaitwa 1 to 1 Ponderosa. It was a big company. Anyway, it was the big in the yard. Yeah, it was the big because ilikuwa na clear bao, ilikuwa na clear sweets, ilikuwa na work on containers, ilikuwa na work on slippers also, assorted goods. Ilikuwa na chumvi, inafanya chumvi. It was chemicals. It was a very busy company. It was very busy. A day you can clear 15 trucks.
Hatari sana.
Yeah, it was a good company anyway. Yeah, big up to the company. So circumstantly tulipoteza job kwa hiyo kampuni. Yeah. Kazi ilikuja kaisha.
Na kabla Jonte, labda tena turudi nyuma kidogo kabla tukuja tuendelee na hii shughuli ya custom. Na nadhani hii ningependa pia watu at least waweze kujua na kuunderstand. During hiyo period, bado nakurudisha nyuma kidogo, ukipiga hustle zako za mayai hizo, hizo shughuli zingine, ni changamoto gani zenye ulipitia before kushift kwenda kwa hizo shughuli zingine?
Before kushift na my friend.
Kwa sababu hakuna biashara yenye inakuanga tu smooth.
Changamoto zilikuwa saa zingine unaweza pata mayai imepanda. Anyway, sikuwa na boil mayai kwangu. Nilikuwa na boil kwa kina daddy. But ilikuwa walking distance. So unaamka saa 6, saa 9 ama saa 10 unaenda ku knock kwa mlango ya mtu akufungulie upike mayai. Saa zingine kuamsha mtu kwa malazi unajua pia ni ngumu.
Ni tricky sana.
Alafu pia vile nilikuwa naishi na daddy, unajua lazima uende kwake, mwambie nisaidie kwa niende kwako. Kwa si kwako. Sasa lazima uende muombe. Saa zingine pia anachelewa. So itabidi tu wadhie tu. Saa zingine pia ameleta kitu yake jikono yake. Unajua sasa hapo pia inabidi ujipange.
Inabidi ukae kando kidogo.
Inabidi ukae kando kidogo. So kuna day tulienda rave na daddy. Kuna nani alitupeleka rave, anaitwa huyu ndugu ya babangu alitupeleka rave. So I was sleeping at daddy's place. Lakini kuna robbery iliyokaa. So ali break mlango, sikusikia na mawe. And good for bahati mzuri daddy was on the way coming. By then I could have been dead by now kama daddy angefika haraka. Cause that guy hiyo mlango hata siwezi sema I didn't hear the bang. Yenye ilikuwa venye walivunja hiyo mlango. I don't know everything kenye venye ili happen, it was just like a dream. Lakini changamoto ziko. Kulala kwa msee ni ngumu. Na pia kukaa kwa mtu pia ni ngumu.
Sana.
Yeah, ni ngumu.
Sana sana.
Cause saa zingine mtu anaweza mtu kawa na mood swing mara nini. So anyway, but wanasema hivi, do you know the prayer, do you know ile the man at the beautiful gate?
Mwanadamu. Mm?
Mnajua hiyo cameraman?
Umetuchanganya.
The man at the beautiful gate.
Sana sana mimi unanichanganya. Unajua leo vizungu ni mingi sana kwa hii.
Paul and Silas.
Tuelezee.
Yeah, Peter and Silas.
Mm.
When they were going to church, there was a man at the beautiful gate, lame from birth. So alikuwa na cut the beautiful gate. The beautiful gate ilikuwa inamaanisha hiyo gate ilikuwa beautiful even more than church. It was shining. The gate was even shining more than church. So there were people who were carrying that guy. Kwa Bible wanasema they were carrying him daily to that place. Daily to that place. They never gave up. So there and alipata healing yake. Ndio Peter alimwambia rise up and walk.
He was a leper.
He was a lame, not a leper.
Lame, eh.
Yeah. So he rise up and walk. Kama hao jamaa kwa wangeweza kumbeba kumpeleka pale, Peter angempata amponye. So kwa hii all changamoto I can't blame anyone because they made me who I am today. Kama ningesema ah bana kaa na nyumba yako, I wasn't in, singekuwa Busia.
Yes. Hata ungekuwa na mahali ya kuchomeanga mayai zako hizo.
Singekuwa na mahali Yeah.
Yeah.
Mm.
So every situation give thanks. Don't say he was stupid, he was mean. No, alikusaidia. Yeah, but the fact remain, alikusaidia.
Yeah. Kwa njia moja ama nyingine.
Hata kama wewe don't know kenye rough day alikuwa nayo, but the fact remain he helped you.
Yeah, kabisa.
So always be grateful. Hata ukienda kwa mtu uishi na yeye anakupiga teke, hujui venye Kenya wamegombana huko kwa bedroom yake, but anasema mpe kijana time, venye amemwona bibi yake anakuambia kipe kijana time, ata change.
Yeah.
Ndio hapo ukakutana na your destiny helper.
Yeah.
Yeah. So ninge give up, ningesema singepatana na destiny helper wangu. So always be grateful in life. So ilienda hivyo. So venye kampuni yetu ilifunga nini ilikuja
Ika collapse.
nini haiko collapse anyway. Our boss alifutwa job. Yeah, alifutwa job, venye alifutwa job. So we were working under him. So we had to go with him.
So chain yeye na chain yake yote.
Yeah. Hiyo chain iliwipe everybody.
Na Jonte, kabla ifikie hiyo point yenye huu boss wako hapa sasa, tuko kwa ile story imefikia ile kiwango Jonte ako tayari customs, hii biashara ya mayai alishaachana nayo, Mungu amefungua milango zingine.
Yeah.
Kabla kufikia hiyo point yenye boss huyu alikuja aka issues zikatokea kwa kazi akafutwa ikawa affect pia, ulikuwa umefanya kwa muda gani customs hapo? Na kwa hiyo period, hiyo muda yenye ulikuwa umefanya pia, tayari ulikuwa ushaanza kupay ama ulikuwa bado ile probation tu period?
By that By that time nilikuwa nalipwa. Yeah, I was being I was well, nilikuwa nalipwa poa anyway. By that time I can't complain cause ka truck kama mtu alikuwa anakupea it was so 200 per truck, na 200 per truck na kuna 15 trucks, that's how much?
Hiyo inaenda
Sasa hii hesabu rahisi uchinga ujue. Eh?
bwana, elfu ngapi?
Ni ngapi?
2,000 ni ngapi?
Ni ngapi?
3,000.
Ngoja kwanza. Yaani wao sio calculator.
Inafika 3,000 kweli? Eh?
Chinga wale mtu umeenda high school.
Unajua sasa mambo ya ground, sema sema, yes.
Mimi nikwambie. Jibu sahi uchukue isaa tao. Jibu sahi uchukue umeshapiga.
Sema.
Ah, hajapiga.
Bana.
Hesabu rahisi eh?
Hiyo ni 3,000 ama 2,000 na kitu?
Hii hesabu rahisi lazima eh?
Ni 3,000, hiyo ni 3,000, yeah.
3,000 kwa siku.
3,000.
Eh.
So imagine job unapata 3,000.
Kichwa imebeba vitu mingi, lazima tu process.
Haiko sawa.
Yes.
Iko sawa.
But niliwork huko for almost three.
Na 3,000 by the way during hiyo period ni pesa mob kwa siku.
Anyway, before acha nikwambie kuna before nishike kwa hiyo kampuni ilifika Christmas anyway. So boss alinipea pombe na maji pesa nilikuwa nayo kwa mfuko it was only 30 bob kwa mfuko. Akaniambia John kuja. Aya, akakuja. Akanipea pombe, akanipea pombe.
So nikati sasa boss alikuita huyu boss ndio Freddy ama Freddy sasa ndio Simon.
Freddy, yeah, sasa boss wetu mkubwa alikuwa anaitwa Simon.
Sasa Simon alikuita ama Freddy?
Simon ndo aliniita. Akaniambia kuja.
Oh.
Nikaenda. Akanipea pombe bwana. Sasa mbele na nyuma kuna 30 bob. Huwezi piga revu, huwezi enda Christmas. Na ni Christmas my friend.
Mm.
By then sikuwa na girlfriend. To be sincere, I didn't have a girlfriend.
Mm. Mm. Yaani bado ulikuwa bado vajo.
Virgin ilikuwa tu ilikuwa tu ni mimi, nilikuwa tu nimesha kuoa lakini sina girlfriend.
Ah ah, lakini hiyo wakati mimi nilikuwa nakuona.
Eh,
Ulikuwa bado vajo.
Alikuwa cha mzee.
Tuambiane ukweli majamaa.
Hakuwa anasema hakuwa vajo kwa
Eh?
sikuwa vajo.
sababu
Oh,
Sikuwa vajo.
kumbuka
Lakini town sikuwa na girlfriend.
walikuwa umesha.
I was just hivyo.
hakuwa na
Alikuwa tu nilikuwa tu hivyo.
Oh. Eh.
unajua huyu ni kijana alikuwa ametoka village na alikuwa ameperform perform
Sasa nikaniita. Nilikuwa natoka village.
Eh, au sasa maana yake huko village ilikuwa the village yakuza.
pia.
Sikuwa village. Yaani hata penye nimetoka imegrow kushinda Busia.
Eh.
Yeah. Sasa vile akaniita akaniambia, nikasema sina bob.
Eh.
Nimelewa na pesa iko nayo kwa mfuko ni 30 bob.
Why?
Nikasema tu wacha.
Na nisikia Chris.
Ni siku ya Krisi.
Na hiyo maana yake umechanga huko na hiyo 30.
Niko 30. Mbele la nyumba. Ikabidi nichukue boda ya nilibaki na boda kutoka karibuni.
Mm.
Nikamwambia bwana sina do. Nataka nipeleke town na uniregeshe.
Yeah.
Na 30 bob hiyo.
30 bob hiyo. Boda pia akakubali, akanipeleka akanirudisha. Nikalala nikasema Mungu 26 leta pesa.
Mm.
26 nilifanya kazi boss.
Mm.
26 nilifanya job. Nikakuwa na do. Lakini mimi si fan wapo.
Pombe.
Mfano pombe.
Sina rafiki town.
Na una girlfriend.
Sina girlfriend.
Kitu ya maana sana.
Nikakaa. Nikasema nikakaa.
Andika chini hiyo.
Kazi sasa venye hii kampuni ilienda ikayumba yumba, kuna one of my friends. Sasa venye nilikuwa nafanya chumvi, tulikuwa nafanya ukora. Ambia John, John uko wapi? Anapiga simu uko wapi? Ati niko kwa nyumba. Kuja haraka. Gari inaingia, ilikuwa scrap. Sasa tulikuwa tunachukua document ya chumvi, tuna scan, tunachukua document ya chumvi, tunachukua document ya chumvi, tuna scan, tunabadilisha namba, tunaweka ya chumvi.
Yeah.
Tunaweka namba ya plate ya scrap. So ofisa angalii sana, anasema tu ni chumvi. Ingia. Gari kiingia wananipea 1500 gari moja.
Oh, reason ya kufanya hivyo ni ile as in nini Ah, oh, oh.
Tunalipa ofisa, tusilipe ofisa. Yeah, tusilipe ofisa.
Alafu pia nadhani pia ndio niweze kuelewa vizuri ama watu waweze kuelewa pia chumvi na scrap, nadhani ushuru yake pia kulipia hapo kuclear zina differ.
Yeah. Scrap ni illegal Kenya kuenda Uganda.
Yeah.
Sasa tulikuwa tuna smuggle.
Oh, yeah.
Yeah, ilikuwa inakuwa smuggled. So tunachukua documents za chumvi yenye ilikuwa nayo, tuna edit number.
Okay.
Yeah.
Mm.
Tunaweka hiyo. Ai. Tunapeleka nayo scrap Uganda. Ai. Nini hiyo? Chumvi. Johnny, sasa customer watu wananijua Johnny, maofisa wanajua ni Johnny.
Pesa inaingia. Eh, mshazoeana. Yeah.
Johnny, na hiyo nini? Chumvi. So siku moja pia nachelewanga, anapata gari imeingia. Ai, nasema hivi 1500 imeniacha ya.
Imeniruka.
Ai.
Ah.
So nilianza ku gain momentum kwa scrap. Sasa naweza kuwa pro.
So umeanza kuwa pro sasa.
Ah.
Mm.
Sasa mimi wananitanga kuja ufanye kazi. Naenda. Sha.
So
Sasa hapo ndio nimeanza ku build up.
Yeah.
hapo nikuulize sasa, hii si kazi ya Simon, hii ni kazi tu ya mtu.
Hii ni kazi sasa nimepata boss mwingine.
Oh, after kazi kuisha kwa ile kampuni nyingine.
Sasa
Kazi kuisha.
Aha.
kuisha sasa, hii sasa ni deal mpya sasa.
Deal mpya.
Yeah.
So tukaanza scrap. Hai, scrap inaingia my friend, inaingia my friend, inaingia, do inaingia. Sina girlfriend.
Mm. Na una rafiki pia?
Sina rafiki.
Uko tunaweza kuonja onja.
Yaani sikia, rafiki yake ni yeye na
Ah, sina hata hao kuoja oja.
Eh.
Na pesa. Sina rafiki hata. Sina girlfriend. Ai.
Mm. Na nikuulize, bado unaishi kule nyumba yako ile ya 500 ama hapo umeshahama?
Hmm?
Eh, during your period.
Sasa hapo bado nimehama sasa.
Mm.
Nimepata nyumba huku kwa Mama Kelele karibuni.
Eh. Eh, karibuni ya.
Mm. Ya 2,000.
Nini room mbili 2500. Ni hao nimeimprove.
Eh, umekuwa basu mbaya sana, yeah.
Kijana ameimprove. Amekuwa bazoo. Pesa inaingia my friend.
Eh.
Sasa ni scrap, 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 scrap. Hata story sasa mtu akikwambia story ukuje fanya hizi, waambia hapana. Nakuja scrap. Scrap ilifanya. My friend, scrap ilifanya. Nimefanya scrap. Hapo ndio nikaanza kuinuka kwa scrap hapo.
Yeah.
Na I think hiyo ilikuwa muda gani? Wakati wa corona ama
No, before corona.
Before corona.
before corona?
Before it was 2018, 2019 hapo. 2018, 29, 2018, 2017, 2018.
Yeah.
Mm.
Sasa ikakuwa. So kazini yangu, daddy nilikuwa naishi naye.
Yeah.
Mm.
Job ilikuja kaisha kwake. Akaenda Kisumu akarudi.
Yeye pia alikuwa jamaa wa customs hapo.
No, hakuwa jamaa ya customer, yeye alikuwa ananyoa.
Alikuwa anashuka ananyoa.
Oh, alikuwa ananyoa.
Alikuwa ananyoa.
Yeah.
So nikakuja nikaishi naye. Tukakaa kitu 3 years. Nikamfungulia biashara ya viatu. Tunang'ang'ana.
So hapo alikuwa anakaa kwako sasa.
Alikuwa anakaa kwangu. Tumekaa naye 3 years. Tumekaa.
Mm.
Sasa hapo ndio tukaanza kujua sasa. Nikaanza kujua wasichana.
Yeah.
Mm.
Nabadilisha kubadilisha.
Mm. Sasa
Unapiga hata 4 kwa siku. 5. Ai, sasa, hata
ma fruits
Eh, moral, moral.
kale anajua.
sasa wasichana wameanza kuwa ma fruits.
Eh, unasema John
Wasichana sasa kwa fruits.
Eh.
alikurecruit.
Sasa
Eh.
Eh, hiyo mimi najua ni influence ya nani, I mean daddy.
Jonte,
Hiyo ni influence ya daddy kwa sababu ah, eh.
jina ikabadilishwa sasa. Sasa inaitwa Guero.
Mm.
Sasa jina walibadilisha sasa inaitwa
Namba 9 mgongoni.
Ah.
namba 9.
Mm.
Inaitwa Guero. Ai, una Guero?
Mm. Mm.
Jamaa unabadilisha hadi kalenda unasema, hiyo kweli? Ni hapana.
Mm.
Sasa tulikuwa na hata kuna bisi yake tulikuwa inaitwa Samrak.
Mm.
So pia tulikuwa naishi naye kwa plot moja.
Mm. So hii biashara ya viatu ifike point umetoa daddy alikuwa Kisumu, ukamrudisha Busia, umechukua dome invest kwa kiatu.
Kuna
Hiyo capital ya viatu hiyo ni mafanikio ya hii biashara scrap hiyo.
Ilikuwa biashara ya scrap.
Yes.
So tukafanya, nikaanza kuimport scrap.
Mm.
Nachukua Kenya, napeleka Uganda.
Mm.
Nachukua daddy naweka daddy kwa hiyo biashara.
So sasa so hii sasa ni biashara yako sasa.
Hiyo ni biashara yangu sasa.
Ah, ah.
Nimekuwa na capital.
Networking sasa imeshakuwa kubwa.
Mm.
So natoka pia scrap Nairobi, nikapeleka Kampala.
Mm. Ah, transition nzuri sana.
Daddy ndio yako sasa. Daddy tunafanya na daddy.
Mm.
Tukafanya, tukafanya, tukafanya. So corona ikakuja.
Yeah.
Mm.
Ika strike.
Corona ika strike.
Mm.
Chao, scrap ikafungwa.
Mm.
Ai. So kuna vacant shop ilikuwa hapo mbele. Mara chini ilikuwa kaduka kubwa. Nikafungua ilikuwa ka mini supermarket hivi, ka mini shop hivi.
Mm.
Mm.
Nikajaza stock my friend.
Mm.
My friend, nikajaza stock
Stock ya vitu za duka.
ya duka.
Yeah.
Ilikuwa alika inajua si ati napiga story ya hewa.
Unajua
Hapo hapo pesa iko.
Pesa iko, pesa
pesa iko.
Pesa iko kabisa.
imekubali.
Yes.
Kijana anaitwa Guero.
Ah.
Wengine wanamuita Busia Ibra.
Pesa iko. Unajua kwanza ni cut short.
Ah, mm. Mm.
Venye pesa bado ilikuwa kidogo hapo na marafiki.
Mm.
Eh? Hata mademu hawakuwa.
Mm. Yeah.
Amadeo kwa.
Pesa ikaingia, Ndio hao sasa.
Ah. Marafiki wakaanza kusupport.
Wakakuwa walambezi.
Wamlambezi, wamnyonyezi.
Relative, marafiki.
Eh.
Na nimekuona penye unaenda lakini uko sawa kabisa.
So nilikuwa na
Iko sawa.
Very good.
one policy, nilikuwa na policy hata by the time hiyo pesa ilikuwa, nilikuwa na policy. Nikienda kwa bar siendi na demu.
Yeah.
Dem hapana. Nakunywa ikifika saa 8 ndio naita dem, kuja. Kunywa mbili. Kunywa, ananunua chupa mbili. Amwekea mbele. Akikunywa moja anauliza tunaenda. Akikataa anasema hapa siwezi lia sana sana. Natafuta mwingine.
Huyo unamfanya
Kutenga,
Huyo biashara yake ni ngumu.
unamweka up next.
Eh.
Next.
Sasa unajua kenye nilikuwa nafanya, tunachafua meza yenye nikikuita huwezi resist kwenda.
Eh, huwezi resist, yeah.
Sasa ndio hiyo cha nakuita cha kuja, naweka mbili.
Ah.
Kunywa.
Na hiyo design, by the way, hiyo ni one of the mbinu zenye majamaa wengi wa custom wanakuwaga wakitumia. Fika pale anachafua, unapata hapo amesha mark, amemark dem.
Anachafua.
Na ukichafua hivyo akiita tu, especially kitu ya kawaida, by the way, mademu akionanga meza imechafuliwa, hapo ndio mahali penye hawezi toka na ni rahisi sasa kubeba.
Ndio. Yeah. Sasa ilikuwa hivyo. Ai, sasa hiyo ndio ilikuwa trend yangu. Siendi bana, lakini siwezi tembea peke yangu. Hiyo ilikuwa rule yangu.
Yeah.
Siwezi tembea peke yangu. Natembea na watu tatu.
Ulikuwa na circle yako ya.
Sasa
Lakini bili kwangu.
Yeah.
Bili ilikuwa kwangu. Tunakula kwa nyumba, wanapika, wanakula na kila kitu, kila mtu anahakikisha ako comfortable.
Yeah.
Are you comfortable? Nakupea pocket money ubebe hivi hivi. So hivyo kuchukua mbili. Sasa jina ikachange ni Aguero. Wewe jamaa anagwara sana. Kwa siku naweza kugwara hata sita. Sasa ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa corona ikakuja.
Yeah.
Nikafungua hiyo shop. Nilichukua one of my cousin, ilikuwa cousin ya daddy, nikaweka kwa shop. So I was busy because I didn't have time ya kulala kwa sababu ya scrap. Every time kuja town, I could only sleep for 30 minutes. Yeah. And nilikuwa nalala dakika 30 kani mingi. Simu imekuamsha, unaenda kazi. So I didn't have time ya kufollow hii business.
Yeah.
So mwenye niliweka cousin ya daddy, that guy robbed everything. Aliuza duka akaacha deni. So namwambia madadi, nani, oh, Mike ameuza duka imebaki deni. Ai, ah.
Aje na duka ilikuwa imejaa.
duka imejaa nini?
Duka imejaa, hakuongea. Ai, akaniambia tu ati wateja wanataka tu Mike, wateja wanataka tu Mike. Nikasema nitafanya nini? I had nobody to advise me this way. So nikajaza duka tena.
Alafu tena hiyo time pia pesa iko sasa, hata ufeel hiyo pinch sana.
Pesa iko. Sikuwa na feel pinch.
Ah.
Nikajaza duka, nikaleta Mike tena.
Ah.
Kumbe nilikuwa naleta pain in my life.
Makosa.
So ikaenda corona corona, sasa nikaleta Mike tena, tena Mike anauza. Duka ilikuwa nashika. Yeah, bado iko tu hapo. Sasa Mike anauza, bado anafanya the same same thing. Akauza duka ikabaki hakuna kitu, empty.
Yeah.
So by then after hiyo corona hiyo nilikuwa na some money. Anyway, plan B nilianza na 400K. Yeah, nilianza tu from scratch. Wenye alikuwa anakuja ilikuwa matope, ilikuwa ghetto. Na nikaanza plan. Sasa alikuja akaambia bwana, nimeona place.
Jonte, kabla tuende kwa plan B, TK, unataka kusema kitu?
I think kama tujaenda hapo, tuende kwanza break. Ndio turudi sasa tupige story ya plan B.
Ah. Manze bwana ni amazing sana Jonte, safari yake nadhani mmeisikia from mjengo, mayai, customs mpaka kufika point yenye custom hapo jamaa akakuwa independent, analeta mzigo yake, anavukisha, anauza, pesa ikakuwa mingi, marafiki wakakuwa karibu ya kuandika makazini zake kazi na pia mambo ABCD kufanyika.
Yeah. Customs.
Nadhani tutachukua break kidogo, tukirudi tutaendelea kufuatilia story yake mpaka venye plan B come up. Unkut On Air kama kawa.
Keep up. Ama asemanga aje?
Top shot.
To?
Shot.
Asante.
Yes, karibu sana Unkut On Air kama kawa. Tulikuwa tumeenda break kidogo. Manze, tuko na Jonte hapa, Jonte Plan B. Lone Walker, most of the people pia pale kwa mtandao wanamjuanga kama Lone Walker sana sana, hiyo ni hashtag anapenda kutumia.
Ama Ibra.
Na ako na amazing story, nadhani tumesikia penye alianzia mpaka penye akafikia. Jonte, before tuendelee kwa story ya Plan B, kwa sababu Plan B ilikuja ikakuwa ni club yenye ilishika sana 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 wakati wa corona.
Sana wakati wa corona.
Na kabla kufungua hiyo Plan B, labda nyuma kidogo tena turudi. What are some of the lessons zenye ulilearn ama zenye hiyo hawking na hizo shughuli zingine ziliweza kukufunza ama ulijifunza?
Kwa hiyo hustle, every hustle pay. Yeah.
So it's better ni venye umeichukulia hustle yako. Yeah. So every hustle pay. I can repeat that one. So it's just about hard work and determination. Yeah. So hiyo ndio kenye nililearn. Hard work pays. Hiyo hakuna hustle mbaya anyway for real. Bora ilete food kwa meza.
Na bora ilete food kwa meza.
Yeah, hakuna pesa chafu, hakuna pesa safi.
Kabisa.
Yeah.
Na turning point yako, Jonte, ni gani? Gani, nini ilikuwa turning point yako yenye ilikufikisha mpaka hiyo kiwango ya kuamua sasa kufungua club? Na hiyo story ya club ya Plan B, idea ilikuwa yako ama kuna mtu karibu na wewe mwenye alikupatia hiyo idea?
The idea of Plan B wasn't mine. Yeah, the idea of Plan B, it wasn't mine. And from that idea bado I regret it, but I take the blame for myself.
Yeah.
Yeah. It was the worst mistake I made in my life. Though people are celebrating it, but it was my worst. Because by the time, yeah, it was idea, one of my friends alicame up with the idea. Anyway, by the end time nilikuwa nasaka hao. It came by, nilikuwa natafuta hao. Hao kubwa anyway ya kuni host.
Yeah.
Because nilikuwa naishi kwa one bedroom, so I was looking for two bedroom. So nilikuwa natafuta kwa two bedroom. So kuna place nilienda, but the bedroom was small. So I had to look for another house. So from that idea kutafuta hao ndio idea ya bar pia ilikuja. So nilikuwa natafuta hao, one of my friend akaniambia nimepata hao lakini iko place poa. Hiyo place iko poa. Hapo unaweza toka ukiingia ukienda job. Unaweza toka tu hivi ukipiga kona, ilikuwa tu Marachi.
Yes. Marachi.
Yeah, nilikuwa natafuta hao. Hapo.
So ni cut short. Huyo rafiki yako nani mwenye alikuintroduce hapo na kupea hiyo idea ya kufungua nini?
Yeah, it was Samrak. Yeah, I guess what most people Mayere, yeah.
Samrak Mayere. Mm.
So akaniambia, so akaniambia place iko hapo, akaniambia fine.
Sharo Samrak Mayere.
Mm.
So nikaishi hapo for time. Akaniambia, "Hey, hapa kulikuwa na base. Tunaweza fungua base tu ya kachanga." Nikamwambia, me for my information, changa hata sikunywangi. Hata for your information unajua hata pombe sipendangi na kunywanga tu just for leisure.
Yeah, leisure.
Yeah. Akaniambia sawa, tunaweza fungua tu basi, nifungulie nijishikilie. Nikamwambia sawa. So kuna day one of my grandmother walked in to the premises.
Yeah.
Akaniambia, "John, mambo?"
Alikuwa amekuja kutembelea.
Alikuja kunitembelea. Naona mnafanya kazi. Ndio sawa, lakini hii idea ya bar, I'm against it. Nikamwambia, na nyanya nimeshamwaga pesa hapa, nimeshamwaga almost 400 hapa. Na you are against it. Nikamwambia nyanya nimemwaga. Akaniambia, hapa mwenye anafanya na biashara, boss huyu, watch him.
Now boss ndio alikuwa the owner of the premises.
Mm. Chief boss.
Was partly of the owner of the place.
Yeah.
He was partly of the owner of the place. Yeah. So before nilifungua hiyo bar, hiyo nilifungua hiyo Plan B, si ndio? Cause hiyo nilipata kama bado nafanya ile scrap. Na hiyo scrap pia there's a guy tulikuwa nafanya naye alikuwa anaitwa Mof. Yeah, alikuwa West Kenya. So nilikuwa naanza kutoa chuma West Kenya kwa kampuni nikipeleka Uganda.
Na Jonte, labda kidogo tu pia tena nikusitishe kidogo. Cause venye ume come up na hiyo point yenye nyanya alikuja kutembelea, na I think inamaanisha nyanya alikuwa anafahamu sana historia ya hapo na historia mwenye hapo.
Yeah.
Yeah.
According to my understanding, nadhani hii circle ya wasee ulikuwa nao pia ni wasee walikuwa wanajua huyu jamaa vizuri sana. Before kuamua hii idea kufungua hiyo place club, walikuwa kwa advice ama kuambia bwana huyu msee, hata kama tunataka kufungua hii kitu hapa ama tunakusukuma kufungua hii kitu hapa, huyu jamaa pia tabia zake zinakuanga ABCD, inafaa kujichunga na yeye hivi na hivi na hivi. Waliwahi kuelezea ama walikuwa tu after tu bora biashara ifunguliwe au wachape biz?
Nikiongezea labda jibu. Okay, kuna labda mwenye hajaelewa pale about nyanya. Nyanya alikuwa na okay, hiyo biashara ndio kumfurahisha. Hiyo idea ama mwenye hapo kumfurahisha.
Ama mwenye hapo ndio
Hiyo idea biashara kumfurahisha ama mwenye hapo.
So I want to idea ikumfurahisha na pia mwenye hapo pia ikumfurahisha anyway.
Mm.
Na there's a say goes, you can't advise a girl mwenye ame fall in love. Ukimwambia tu jamaa hata aliua bibi yake juzi, ukamwambia huyu alikuwa bibi yake. So that what happened in my scenario.
Yeah.
Mm.
So I was bit much on it. Sikuwa nimeona mbele anyway.
Ulikuwa blind kabisa. Yeah.
So vile nilikuwa nafanya, I lost a lot of money kwa hiyo biashara ya scrap. I lost almost 3 million nilipoteza, yeah, ilibaki huko.
Mm. Mm.
The guy saizi hata ukimpigia simu hatashiki, alienda hivyo.
Mm. Mm. Mwenye ulikuwa una supply mzigo.
Nilikuwa nachukua mzigo kwake.
Yeah.
So daddy ndiye alikuwa anaenda kuchukua mzigo. Na sasa alikuwa ananiambia, "Hey bwana, hii jamaa unampelekea pesa bwana. Si akupeleka hata mzigo." Kwa sababu tulikuwa tunapeleka, unaenda gari, gari inafika kwa gate.
Mm.
Ai, bado. Atitumako pesa fulani, unatuma pesa fulani ati gari ndiyo ingie.
Gari. Mm.
Ilipile up hiyo pesa ikafika 3 million.
Yeah.
I didn't get a penny from that money.
Mm.
From it, hiyo pesa ilipotea hivyo.
So unajua mimi pia sifanyi hiyo kazi, lakini story za huko. Unajua kuna story hapa around.
Mm. Mm.
Unajua uko pale hata kama kuna story unasikia, oh sijui mimi to my side nilisikia hiyo part, huyu jamaa ni kama kazi yake amemgonga.
Mm. Oh, kwa hiyo story ya hiyo ya scrap hiyo.
Eh, kwa hiyo story ya scrap hiyo.
Mm. Mm.
So sijui kama wewe pia kuna venye ulisikia ama rumors, hiyo ilikuwa ni rumors nilisikia.
Rumors zinakuanga. Mm.
Unajua rumors zingine ni ukweli, zingine ni rumors tu.
Eh, na zingine pia ni rumors tu. Mm.
The worst thing that I take blame for myself. I wasn't on the ground. That's the first thing.
Mm.
I take so yeah, I can say I don't know, lakini he played some part of role of it.
Mm. Lisemwalo lipo.
Lisemalo
Sasa
Mm.
lipo ya.
kwenye moshi iko kuna moto.
Mm.
Kuna moto ya.
Moto moto lazima ikuwe.
So it was there anyway. So but I take blame.
Mm.
Mm.
So ukiangalia kwa story ya Eve na Adam,
Mm.
Mm.
when God called Adam,
Mm.
akauliza why, mbona umejificha? Akamwambia I heard you coming, tukajificha.
Mm.
Akamwambia you are naked. Mungu akamuuliza who told you are naked?
Mm.
Unasikia?
Mm.
Akamwambia the woman you gave me. Alipass blame kwa woman.
Mm.
Unasikia hiyo story? Alipass blame to the woman.
To the woman, yeah.
So venye alipass blame kwa woman, woman pia akasema Satan deceived me.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Na Mungu akauliza Satan, Satan never took blame. Hakusema, hakuongea.
Mm.
Inamaanisha alichukua the authority from us.
Mm.
But Adam angesema, hey, bwana, huyu mwanamke ulinipea tumekula, lakini tunasema tunaomba sorry.
Mm. Omba msamaha.
They never, then they hawakuomba msamaha and they were not sorry.
Mm. Yeah.
So Satan alichukua blame,
Mm.
akachukua authority of us.
Yeah.
So in everything don't always pass blame. Saa zingine unachukua that, unajiblame mwenyewe.
Eh, unajiblame mwenyewe.
So in all those things I just blame myself.
Mm.
So kwa hizo story zote, yeah, it's true, yeah, lakini I take blame.
Mm.
Oh, sawa.
Mm.
Yeah, I don't
Haupendi kublame mtu.
I think viewer wameelewa hiyo part.
Mm. Yaani in short kitu yenye pia Jonte anajaribu kusema hapa ama message anajaribu kupass kwa watu, saa zingine ukianzisha kitu ama kama kuna kitu unafanya, most of the time kuwa kipaumbele, kuwa mtu wa kufanya follow up,
Wenye wako kwa
follow up.
naenda kwa ground uone hii shughuli inaendeleaje, hii mzigo tunachukua kwa mtu fulani, huyu
Endeleaje?
Yeah.
mtu yukoje.
Mm.
Eh, hii story tu ya kutuma tuma mtu nini nini, anything inaweza happen, na hizo ndio vitu zinafanyaga unakosana na mtu ama watu, so si kitu fiti.
Unakosana.
Ah, hapo nadhani Jonte alikuwa anaturudisha nyuma kidogo, kwa sababu hiyo ni part yenye tulikuwa tumemiss, hiyo ya yeye kupoteza pesa kwa hiyo biashara ya scrap.
Mm. Pesa ya scrap ya.
Ah, lakini pia kutokana na understanding yangu pia hata hiyo time alipoteza hiyo pesa, lakini ni kama pia hakufeel kwa hiyo point hiyo yenyewe, hakufeel hiyo pinch, sababu ni kama pia bado mfuko ilikuwa sawa, ndio akaenda tena akaingia tena wa box ya hawa Seku Venture kwa hiyo biashara ya Plan B.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Yes.
So venye umesema hivyo, umesema poa.
So wacha turudi hapa sasa, plan B sasa ndio hiyo.
Mm.
Sasa wacha tuongelee plan B.
Mm.
Plan B sasa ndio hiyo inataka kuanza.
Mm.
Samraka amekuja na idea ya chang'aa, wewe ukaambia mm. So sasa ndio hiyo sasa plan B sasa ndio hiyo iko kwa table sasa inataka kuanza. Hebu tuambie ilianza aje, ikakuaje?
Ashatuelezea venye Plan B nini nini ilianza. I think alikuwa kwa ile point ile yenye pia ilikuwa imefika point ile nyanya amekuja kumtembelea kuona shughuli yake inaendelea aje.
Mm. Ya basi, yeah. Pole pole hapo, yeah.
Nyanya akasema hapana, sipendi hii place, mwenye hii place pia simpendi, na niko sure nyanya pia alikupatia sababu zake na akakuelezea tabia za huyo jamaa venye zinakuanga going forward.
Mm. Mm.
Jonte pia tena ametuelezea vizuri pia, ni kama tu huwezi advise dem mwenye ako in love, so he never listened kwa nyanya yake kwa kitu, yeye aliproceed tu na nini na kuendelea na hao majamaa wake.
Ametueleza vizuri ya. So there. I think umeweka vizuri ya.
Yes, going forward what happened? Mm.
Mm.
So from there, so unajua I didn't feel the pain after kupoteza that 3 million.
Mm. Mm. Mm.
I didn't feel the pain.
Mm. Mm.
And hata venye, yeah, a lot was happening and Underground.
Mm.
So I can't blame anything, but there's something I wish you should have a mentor. Ama kama si mentor, wish for your parents to akuwe na long life. At least your parent anaweza kuadvise more, anaweza kushikilia mkono, hawezi kubali upotee.
Hawezi kubali upotee.
So venye ilikuwa hivyo, nyanya akakuja akaniambia, "Ah, hii biashara nakataa, usiifanye." Nikamwambia, "Nyanya, nimeshaeka pesa mob na pia nataka kusaidia familia yetu, Tuatunuke pamoja."
Yeah, familia yetu.
Yeah, because by then nilifungulia, nilisaidia, yeah, I help a lot. Nilisaidia watu wengi, nilisaidia daddy, nikasaidia a lot cousin yake, nikasaidia Samrak, nikasaidia dada ya daddy, nikasaidia cousin yake. Yeah, I just wanted It was a big team, yani it was just a big team.
Wako wengi. It was a big team, yeah.
So I wanted us to rise pamoja.
Pamoja.
Not knowing hiyo ndo downfall yako tena.
Not knowing that was my downfall. So there's is something they called the dreams that Joseph had in Egypt. Alikuwa na dream mbili about seasons in life. So we have two seasons in life.
Season.
Yeah. Kuna season yenye unaona, usaona, but let's talk about let's like, season inaweza changanya watu. Usai travel. Ukifika Mai Mahiu sina inaenda mteremko iko fit.
Yeah, fiti sana.
Gari inatembea inatembea vizuri sana na hadi unaridhika, unasema, "Ai, hii barabara ingekuwa tu hivi hadi yote ningefika Nairobi haraka."
Haraka, yeah.
Kumbe mbele mlima iko.
Yeah, mlima pia iko.
Kumbe there was challenges. So venye nilifungua hii bar, my friend, the first thing ili happen, I lost my job.
Hatari sana.
I lost my job.
Hatari sana.
That's the first thing. That was the biggest hit.
Kulikuwa na uchochezi kwa hiyo kupoteza kazi ama venye ulifungua hii nini, kuna mtu alienda kuchochea.
Kuna chochezi ilikuwa.
So hapo I think kwa step ulikuwa unafanya na Odonyango.
Yeah.
Alafu unajua
So we had our boss alikuwa anaitwa Sam.
Most of the bosses pia, especially if you are a junior, wapendangi kuona pia unaendelea ama unapita.
So kwa zile duka pia ili grow, imegrow, imeshika mzizi. Sasa I introduced a lot of things kwa hiyo duka. Nilileta revolution, hata ukienda hapo bado utaona revolution nilileta bado ndio zenye ziko. So hey, first thing, hey, kazi imeenda, kazi imepotea.
Kazi ikapotea.
So venye kazi ilipotea nikasema, hey, sasa hii ndio gani? So I have just only Plan B and my shop.
And your shop.
Yeah.
Two businesses.
So ndio nimebaki nayo. So nang'ang'ana na Plan B na pump pesa. So daddy na Samrak ndio walikuwa my eyes, and I had my
Sister.
No, not my sister. My sister wa babangu.
Yeah, your aunt.
My aunt was there. So she was in kitchen.
Na hao nao wako kwa
Daddy alikuwa kwa purchase. Sam alikuwa kwa counter. So it was just like that. So my friend, pesa was ilikuwa napotea.
Kwa sababu a lot happened behind your back.
Yeah, So wenye alikuwa naweka wanisaidie, they were not helping me anyway.
Vitu mingi sana.
Kwa mabunduki sasa.
So a lot changed. I lost a lot. So Sam akaniambia, "Jonte, siku moja siuende pia penye hizi pombe zinatoka. Uone hizi pombe wananunua kwa pesa ngapi."
Na kabla tujafikia huko kwa kuanza kupoteza na nini, hii klabu umesha seti, klabu imeendelea, imeshika. Plan B ilianza kidogo, ilikuja ikakuwa klabu kubwa sana.
Kubwa.
Kwa hiyo period ya growth, kama Plan B imegrow, imeshakuwa klabu kubwa, returns ulikuwa unapata venye zinatakikana, ama ni kwa hiyo period yote ni losses tu ulikuwa una incur, but tulikuwa tuna hope ya kuendelea kufanya biashara?
I ran Plan B on a loss.
Uliwahi pata profit yoyote tangu uanze Plan B?
No, it was a loss. So ndio maana nilikuwa nasema it was my worst mistake nilifanya kwa maisha yangu.
Hatari sana, hatari sana.
It was a loss, but from people walikuwa nasema anyway, unakutana na mtu anakwambia, au mwenye Plan B anakuanga Nairobi, these guys are just handmen.
Hatari sana.
I was just that simple. Unaweza pata naosha choo, naosha choo, nafanya usafi.
Choo, yeah.
It was just 'cause life, I knew it, life is about being simple and being down to earth. Nilikuwa naosha hizo machoo, anything nikifanya I can do anything anyway. So I didn't get any profit from Plan B 'cause from nilikuja nikarealize, nikakuja kurealize a day I was losing 35K. Yeah.
Na unajua, na Jonte, wewe unadhani ni mistake gani yenye labda una feeling ama una regretting ama iko kwa roho yako mpaka wa leo, yenye ilikuwa inafanyanga ili yenye unaona ili lead kwa hiyo downfall ya Plan B ama Plan B kuendelea Zorota, ni mistake gani yenye ulifanya?
Downfall yenye nilileta, it was just like this. Downfall ililetwa na kufall ya Plan B is about relatives.
Kuandika relatives.
Kuandika relatives na kuandika unprofessional people. Yeah. So anyway, ka alafu unfollowing. I wasn't following. I was that busy. Yeah. I was here and there and there. Alafu yeah, that one cost a lot of me anyway.
In fact, hiyo ndio point nilikuwa nataka kusikia sana.
So the best thing, sija advice, siwezi advice wasaidie, lakini usilete karibu na pesa. Kwa pesa, put somebody far away from your enemy.
Mtu neutral.
Mtu neutral yenye you can prosecute, yenye hakuna mwenye anaweza kwambia tuweke kikao ati ndugu yako anaoza kwa jela, cousin yako anaoza kwa jela, dada yako anateseka.
Mtu mwenye yeah.
So that's my advice. You can unapolete mtu yenye at least anaweza anaona jua hii kitu inanisaidia, huyu pia inaendelea hivi. So there was a conspiracy. I had my manager, si ndio? That manager pia hakuwa anajua kazi yake.
Yeah.
I made another big mistake. I let manager mwenye alikuwa nayo was the boyfriend of
Ka aunt.
my aunt.
Hatari.
So I very made a big, very, very big, very big mistake.
Mchanganyiko.
Yaani ulileta tu watu vituko wote.
So it was a vituko. So pia counters wenye ilikuwa kwa counter. Oh, so sote unasikia sasa baadaye baadaye. Unajua mtu akikufa ndo anajua, ah, huyu alikufa cancer, huyu alikufa HIV, huyu alikufa malaria. Ndio anakuambia, ah, wale jamaa mtu alikuwa anakuambia counter anatoka na 10K. Mwingine anakuambia anatoka na 7K.
Hatari. Hatari sana.
Hiyo story hata mimi nilikuwa nasikia.
So sasa ai naambia na nauliza mtu mbona ndio huko niambia hata nilikuwa nakuogopa. So ai nakaa chini. Akamwambia ati kuna sales yenye walifanya, kuna sales walifanya 700,000. Wewe walikuletea pesa ngapi? Ati nilipata 500,000. Ai akasema ai, hii sasa ndio ilikuwa gani?
Yeah.
So ilienda hivyo. So ikakuwa ngumu. So kurun Plan B imekuwa shida. Napiga hesabu ya kurun this place, I don't have a job na sina business, kazi nimefutwa. So anyway, anaweza kuadvise hivi, if you want to do your investment, do it outside the eye of the people, penye watu wajui, watu wakujui, ama watu wakujue, wajui source of your income, ama wajui kazi yako anyway, cause watu wengine wako na vivu, for your information. So Plan B ilikuja ikadidimia, ilikuja ikakuwa ngumu kuirun, cause mwenye aliweka kwa purchase was just stealing, mwenye kwa counter is stealing.
Kwa jikoni, kwa kitchen.
So kwa jikoni wana steal. So it was just inaitwa robbery with violence ndio ilikuwa ina happen at Plan B.
Yeah.
But outside the picture it was good. Plan B is a place to be.
Yeah.
Plan B is hypes ziko.
Sababu mimi sikuwahi ona shida yoyote.
Bwana na wacha niulize Jonte.
Nilikuwa natembea hapo naona tu kila kitu iko safi sawa.
Unajua ukiingia Plan B hivi, yaani kuna jamaa alikuwa na idea yenye ukiingia pale hata ukifika tu hivi huwezi tamani kutoka. Jamaa alikuwa ameunda pale vizuri.
It was the next big thing.
So yeah, ilikuwa kitu kingine kubwa sana. Wacha nikuulize, hiyo idea ulikuwa unatoa wapi?
Idea mostly, I had one of my friend alikuwa anaitwa Henry. So we were visiting different clubs.
Okay.
So akaniambia Oliver anapenda kitu mpya. So every day I was working on is something, nilete kitu mpya, kitu mpya every day, every day, every day, every day. But a honest advice was there, walikuwa naambia this thing fanya for a short term, but sikusikia.
Yeah, hukusikia.
So it messed me in.
Na Jonte, saizi ungepewa ama ukipata nafasi ama upewe nafasi ya kubuild ama kurebuild hiyo biashara, tuseme at least ulikuja pia after hizo changamoto zote, kuna experiences zenye ulikuja ukapata kwa hiyo biashara.
Big. Mkalala.
What ni nini unaweza fanya differently yenye hukufanya hiyo wakati, ukipewa chance saizi ama upate chance ya kurebuild tena hiyo biashara?
Kurebuild that thing about is about follow up na being there. Yeah. That's you have I made a very big mistake.
Those are the main mistakes zenye ulifanya.
And follow up na kuwa na watu expertise. There's expertise, usiseme unajua kila kitu. That's why unasikia legacy. Legacy huwezi jenga peke yako.
Yeah.
That's why unaona bado Shell yako. Na mwenye alianzisha Shell alikufa. So the legacy aliacha, expertise alichukua akaleta pamoja, helping to build the legacy. So on my case it was different. Nilikuwa nasaidia lakini they didn't have idea of the place ya kurun the club by then.
The club. Yeah.
So the best thing I can ask advise people, follow your work and be there for it. Yeah. Yeah, and you have some expertise and so you Not all advice zote ni mzuri, zingine ni mbaya, zingine ni mzuri. So unafaa uzichoose. Alafu mostly those things happen really when I was young. Pesa iliingia kama I was young anyway.
Yeah.
I was young. So that's another big mistake nilifanya.
Ah, ulifanya.
So I didn't seek advice from good financiers. Wani advice nafaa uinvest hivi. So pesa ilikuja early.
Jonte, nikuulize, bilioni yako ya kwanza ulishika kama uko na miaka ngapi?
Mm. On my 23 I was a millionaire.
20?
23 I was a millionaire.
Millionaire.
Yeah.
23 years old.
I was a millionaire. And I wasn't showing up. That's why I'm saying plan B messed me up.
Plan B na
Ilikuja kuonyesha, hey, this guy kumbe ako na pesa.
Yenye inamaanisha kama si plan B hata ungekuwa mbali mbali
Yeah, I could have been far.
Na unaweza tamani labda siku ama siku ingine kuwa kitu kama hiyo?
No? I don't have idea of a bar. I have an idea for a restaurant.
Yeah.
Yeah. I just want
Sasa Jonte, wacha tena nikukimbize mbele kulikuwa umefikia. Plan B imezorota, biashara imeanguka, vitu zimekataa, still bado kuna workers hapo wanataka walipwe.
Yeah.
Hii majamaa wako wenye umetaja pia bado wako pale, wako tu na wewe hapa hivi na ni makupe ndio walikuwa nakukula. Na niko sure during your period pia ulikuja ukakuwa na madeni deni.
Yeah.
Ulikuja ukakuwa na madeni deni. So what happened after hapo? Kwa sababu kumbuka duka ile bado pia ina run.
So yeah.
Umeng'ang'ana kuiamsha ina run na sijui ni nani anairun pia. Sababu tena Jonte pia bado kwa hiyo biashara ya duka afuatilii na biashara huku pia bado inaendelea kuanguka.
Alafu
What happened after hapo hivyo?
Shinga, kabla ya jibu hiyo, kuna penye John alikuwa ameanza lakini ukamcut. Na hiyo story jasi akiguzia about Samra kumwambia aende angalie penye wana purchase hizo vitu.
Yeah.
So I think hapa anaweza tuambia hapo hiyo part ni ya maana sana.
Hiyo part ni ya maana, ilikuwa hivi.
Mm.
Sasa nilikuwa nataka ni follow up, si ndio?
Mm.
Lakini I was blindfolded.
Pesa ilikuwa too late.
Do you know blindfolded?
Mm.
Yeah, I was blindfolded. I wasn't taking, so that's why I wasn't taking that advice.
Mm.
Sikuichukulia.
Mm.
So huu my cousin mwenye alikuwa anasimamia purchase, hata kwe ametravel, anakwambia usiende, I'll come, I'll come nipige hiyo order.
Mm.
On that someday my friend akaniambia, "Philo, do you know why we stopped bringing pombe? It was about your cousin.
Yeah.
He had his interest."
Yeah.
So aliniambia hizi vitu after hizi vitu zimehappen baadaye.
Baadaye kama ni late sana.
So kama unaona unataka kusaidia mtu, kama unataka kumpea mtu advice, mwambie iko hivi, tuende nikuonyeshe what is there on the ground.
Yeah.
Kama unaona unataka kusaidia mtu, mwambie chukua hivi mtuende nikuonyeshe what is happening. So it was I never went. I went when it was too late. Everything imekuwa upside down. I'm in ruins. I don't have money to run the place. I have debts. So nilikuwa nachukua deni, sasa imefika times I can't pay the debts. Sina job, biashara haitembei. So the best thing naweza fanya, mtu akikuja, chukua TV, ya tupunguze deni, na chukua ile tupunguze deni.
Yeah.
Wewe umeona nini hapo, chukua tupunguze deni.
Na hivyo ndio shughuli iliendelea kuisha kabisa.
Yeah, that's how it went.
You paid your debts, yeah.
Yeah, okay. So the pain ilikuwa na pain, hata watu mtu anakuambia. Imagine mwenye amenituma hapa tukuje is your cousin.
Eish, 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 eish.
Amesema unahama town, tukuje tuchukue pesa.
Haya.
Santa Maria.
Ananiambia nikuje, tukuje chukue pesa.
Na huyo ndio mtu unasaidia. So painful.
Akaniambia. Na nimemfungulia biashara ile dada dadi. Nimemfungulia biashara, nikamwambia kaa hapo uuze. Nikamfungulia biashara mbele ya duka, anachukua vitu deni anauza, anapika, namuuzia. Hey, sana anakuja ananiambia, "Hey, kaa hapo. John anaepa town muende, wanachama wanakuja. Pru, pru, wanawake wamekuja na mbio, mpaka wamefika, pa John unaepa town tupate pesa yetu." Hai. Sema sasa hii ndio gani?
Na wamejua.
Akaniambia, Godi ananiambia kuna mama akona duka pale Marachi.
Namjua chemistry.
Godi ananiambia John, John mwenye ametuma hapa ni Akinyi.
Yeah. Mm.
Ametuambia tukuje tuchukue pesa unahama town. Nikamwambia Godi, mimi hakuna penye naenda. Bado niko hii town. Wameenda kidogo, dadi ameenda Uganda kwa supplier wa pombe. Kwa sababu akaniambia John anahama town. Umeenda mchukue pesa yako, akana pesa. Mwita pombe imefika. Sina pesa ya kumpatia.
Mm.
Ai, nikasema sasa hapa ndio gani sasa mimi nitafanya gani sasa? Ai, nikasema yangu, nikasema hapa ni ngumu.
Kazini yako mazee.
Sina pesa.
I know.
Sina do kabisa, sina.
Nikafanya hivi, nikasema hapa imekuwa ngumu. So siku nilifanya nikasimamisha daddy job, tulikuwa sina, hatuna pesa hata ya kurun hiyo place. So tukakopa pesa. Twende tununue pombe.
Bado unaingia tu kwa madeni.
Tunaingia kwa madeni. Daddy the same thing, tena naiba hiyo pesa. Hey, akaniambia sasa hapa ndio gani hii sasa? Hii ni ngumu tena. Nikamwambia daddy, ilikuwa Valentine. I can remember it was a Valentine day. The Valentine ni miezi gani?
Ilikuwa mwezi wa
Mwezi wa pili tu 14.
Yeah, nikamwambia daddy, I don't need your services no more. I don't need them anymore. So please usikuje Plan B tena. Nikasimamisha daddy job. After that one, unajua sina bob, namsimamisha na sina job, sina bob. Unajua kinanisaidia, the place nililipa rent for almost 2 years. So I wasn't feeling the pain of the rent.
Ni kama ulikuwa ulilease tu, walikulisia.
Eh, nililize, yeah, nililize. So I had an agreement ya kununua hiyo place. So vitu ilienda haywire. So I didn't have money ya kununua the place. So boss pia ananivuruga. Boss, wateja wakijaa anatoa panga anafukuza wateja nje, "Huu tokeni." Ulevi imeisha hapo. Na unajua unamlipa rent. Lakini amefika amelewa, anamwambia niwekee ile song yangu, sijui this song of Musa Juma he liked very more. Inaitwaje baba, sijui Ratego Baba, inaitwa Ratego Baba. Ati niwekee hiyo song. Na maji saa hizo ni saa 7 ya usiku, mtu anakuambia utaka mwekee Ratego Baba. Ni saa 6 bado baba imeshika mwekee Ratego Baba kwa bar. Anambia
Na yeye mtu mmoja kuna customer wako pale unasikia.
customer amejaa, anakuambia mwekee Ratego Baba, anataka kusikia. Anambia boss, sasa hii na tunafanya aje?
Na hii ni biashara pia.
Na hii ni biashara, unataka rent. Nikasema hapa ni ngumu. Imekuwa hivyo sasa watu wanaepa. Boss sasa kudeal na sasa inabidi nilete jobless. Jobless pia huwezi leta bure.
Tena ni pesa.
Lazima ulete pesa, ukitumia kitu kama 30,000, yani ilikuwa just about kufurahisha society. But on my side it wasn't. So una bribe sana, wamekuja mkutano. Kuna time the kuvuruga ilikuwa Marachi. Wali host show.
Na hiyo ni period ya corona.
Corona wali host show ya, how do we call it, Tony Nyadundo.
Yeah.
So venye wali host hiyo show, so show haikuenda venye expected. Polisi walileta vurugu, wakabeba kila kitu, wakabeba vitu za Flex. Flex ndio walikuwa waleta vitu zake.
DJ, yeah.
Ya DJ. So venye walibeba vitu, so akasema baa zenye ziko Marachi hawatafanya kama hawajatuchangia pesa.
Yeah. Oh, ma jobless, yeah.
Yeah, nilitoa jobless. Nilitoa almost 40K ndio turuhusiwe tufanye.
Na hiyo time bado una struggle tena.
Yeah, nilirushiwa nifanye. So it was that hard. So venye ilikuwa hard hivyo tuka struggle. So one of my friend alikuja, anaitwa Freddy, that my boss, akaniambia, yeah, alikuja akaniambia Opwako.
Upo hapo.
Alikuja akaniambia, "Hey, John, vitu ni ngumu. You raised good, but saizi naona unadidimia.
Ah, unadidimia.
What's wrong? What's wrong?" And people are very keen.
Pale.
Busia ni ndogo.
Songe kijana mbele
Busia you can jua,
Maneno inatolewa hapa, inapelekwa huko, inatolewa huko, inapelekwa huko.
unaweza jua wenye unaweza toka tu from roadblock upita hadi Uganda kwa unasalamia kila mtu na jina yake.
Kabisa.
Na kila mtu na jina yake na kila mtu na story yake. Huyu sana anakuwa nani? Huyu sana anakuwa nani, anafanya kitu fulani. Yule ni alkali anauza viatu, anauza na njoro.
Yeah. Yeah.
Yeah, sasa that thing. So everybody was there. So ilifika time siwezi toka kwa hao. Niko kwa nyumba, sina job, niko tu niko stressed. Kunyoa sijanyoa almost a year, almost inaelekea year niko tu kwa hao. Nasema what's the problem? So I went for a wrong advice. It really cost me. Wrong advice niliendea is about sell the shop, boost bar. That was wrong. That was another mistake I made.
Na unajua hapa tunachambua.
Makosa sana.
Huyo alikuwa nani? Ni sisi tunataka kujua. Ni jamaa wa
That was wrong. Alikuwa rafiki yako.
I think
sema tu jina.
Si rafiki yako, boss yako, chairman wako.
Bosi wangu, chairman wangu.
Eh, town.
Wa oh, I think mimi ndamwandika hapa. Anaitwa ni chairman wa manguo, si chairman wangu.
sema tu.
Mimi chairman wangu ni mwingine.
Yeah, sasa
Anaitwa Mzee Juma.
yeah, sasa mzee Juma alikuja akaniambia, "Ai, hii place
Yeah.
Wrong advice.
itashika. Hii itashika." Akaniambia itashika, akapea moral. Hii itashika. Tuuze eh?
I think kabla Jonte aendelee, hata mimi nakumbuka there's a time nilikuja nikatembelea Jonte. Sijui kama atakumbuka, akanielezea hapo story yake na hizo struggles za club. Na hiyo time nakumbuka Jonte ulikuwa umerudi mwenyewe sasa una run duka.
Nikakuja nikakaa na Jonte, nikampatia Jonte advice, nikamwambia Jonte, na badala ya hii klabu kwa sababu inakupeleka hivi na hivi malosses mingi, so ufunge hiyo klabu, ufunge kila kitu, invest pesa kwa hii duka na ubaki ukae hapo run duka mwenyewe. Akaniambia bwana, yenyewe pia venye univyo nadhani nitanini, but venye umesikia amesema mwenyewe ni kama dem mwenye ako in love asikiangi. Baadaye tena nikashtukizia ati Jonte ameuza duka, biashara klabu ameinvest ndani. So venye uliuza hii duka, umerudi sasa ukapump hiyo pesa kwa klabu. What happened sasa next after hapo?
Nikapump pesa kwa club. Pesa sasa unapump lakini uko na deni. Sasa ni kama unafanya mzigo kwa club. So hizi deni bado unafaa ulipe, club bado hauna wateja. So ilibaki kitu hivyo. So kenye nilifanya nikauza duka wasn't that one.
Yeah.
It was sasa family wrangles.
Yeah.
Kwa hii duka sasa iko karibu. Mama daddy ako hapa. Akinyi anaishi huko, daddy anaishi huko.
Yeah.
Nimefuta daddy kazi. Nimefuta Akinyi pia nimemwambia asinunue kwa duka yangu.
Ah.
Achukue vitu pahali pengine.
Eh, pale pengine hutaki story yao, yani umeamua kukata ties nao.
Sitaki story yao. Sitaki, nakata ties.
Yeah.
Sasa nikasema nikibaki hapa hii wrangles itazidi kukaa. Sasa nikasema wacha tu niuze hiyo shop. Sasa kenye nilifanya makosa, I sold that shop at a throwaway price. Yeah. So wrangles ilikuwa yenye sasa hatusalamiani. Nikikuja kwa mama daddy napita huku.
Yeah. Ah.
Yeah. So ilikuwa that strong, ilikuwa that enmity kwa family, yani ilikuwa sasa family war.
Hectic kabisa. Ah.
Ilikuwa just like a war sasa. John sasa hataki familia yetu. Kwa sasa ilibidi nitoe Mike kwa duka. Mike alienda kwa invest. Aliacha hiyo duka kaina chochote.
Akaenda akafungua yake.
Alienda kafungua yake, akajenga, akanunua vitu zake, akaendelea. Sasa mimi naambia bwana, mimi mmenifanya hivi. Nikasema I wish my parents wangekuwa.
Eh, wangekuwa alive.
I still regret it.
Eh.
Nikiona mtu amepoteza babake at early age, I pity that family. I pity that guy because he will go through a lot.
Yeah.
He will go through a lot. Anyway, kaa wenye wako na wazazi wao bwana, mshikilie, mshikilie tu, mshikilie, mshikilie.
Mm. Ah. Eh, ongea na hawa watu wapate mtu.
Wenye wako na watoto, ukiona babako bwana, mshikilie tu, mwambie tu, ama mamako mwambie tu mshikilie kabisa kabisa. Kwa kuna advice yenye mzazi wako atakupea, yenye mtu mwingine atakupea.
Mtu wa nje hawezi, hata relative hawezi kukupatia, ni
Kabisa, yeah.
Kuna zingine babako atakwambia bwana, sasa hapa kijana, sasa itabidi nikushike matai.
kweli.
Sitaki hii. Lakini
Na mkumbuke hizi vitu zote pia zili happen kwa sababu Jonte pia hiyo time hakuwa anasikia mtu yeyote.
Hapo alisikia mtu yote.
Eh, so unakumbuka kuna time nyanya yake alimuongelesha akamwambia I'm not comfortable na hii biashara yenye unafanya, he never listened. Unapata mtu mwingine akijaribu kumadvise kitu hivi, he never listen.
So sasa
Wale wa negativity anasikia akiendelea na ikamcost kabisa.
so chinga tuangalie sasa hii Jonte ameshaanguka kila kitu, ako na stress. By the way, hiyo time alikuwa na Jonte mpaka hata unajua Jonte alikuwa customer wetu mkubwa mbaya sana.
Yeah.
Mpaka hiyo wakati anakuja saa hiyo tunakuwa tunakaa hivi, anapita anaenda kwa Juma, unakaa hapo unaona tu Jonte mpaka watu machozi natoka. Na mimi nilishuhudia pale nikaambia, "Eh, Mentor," nikaita jamaa, unajua mimi nakuanga modako.
Eh.
Mentor. Sasa hiyo tuna point, tunaangalia bwana dako bwana.
Wewe na mentor wadaku.
So bwana, by the way, tulikuwa tuna feel, eh? Tulikuwa tuna feel mbaya sana.
Yeah, ilikuwa inauma.
Ilikuwa inauma.
Inauma.
So hapa nataka kuambia sasa ndio kazi imeisha. So ukakaa, klabu umeshafunga.
Klabu umeshakuja umefunga, umekataa ya.
So ukafikiria sasa tuanzie hapo sasa
Na madeni bado uko nazo tena. Eh, tuanzie hapo.
So venye so bado sasa venye sijafunga club bado.
the new Jonte sasa.
So kuna one of my baba daddy akakuja kwangu, alikuja na one of my cousin. Alikuja very early in the morning. Kama bado nalala, wakaniamsha. Wakaniambia msaidie mpeko pombe. Nikawapia pombe. I can remember walikunywa Guinness. Nikawapea pia Guinness ndogo ndogo za hivi. Nikawapea wakakunywa. Wakaniambia kenye imehappen tumeona lakini si mzuri. Kumbe walikuja kunimock.
Yeah.
That's my brother's dad. Walikuja kunimock. Walikuja kunimock. Wakaniambia so after kwenda ndio huu cousin yangu ananipigia simu. Akaniambia, do you know what baba daddy alikwambia, alisema ati hizo pesa daddy amechukua kwako hizo aliinvest. Nikamuuliza daddy nilimchukua, he had nothing. Me if I remember daddy alinifukuza kwake.
Kabisa.
Akaniambia toka, I want my life.
Na wewe wakati alikuwa na shida ulimtoa Kisumu kaleta ukamfungulia biashara.
Yeah. So alinifukuza, nasema ai, ati alichukua alinisaidia kuinvest. Nikamwambia daddy hakuweka hata bob, hata shilingi hapa.
Kwa hiyo Plan B hakuna mwenye alichukua pesa yake. I did it for my own money. Hakuna yenye kwa hiyo show kuna kama anaweza kuja claim, kama kuna mwenye anasema alinipea do yake, akuja waambie mi nilipea Jonte hata ka 10K ama kwa nini. Hata kuna story ilikuja ikahappen ati Jonte saizi ana Madam Boss, ati Madam Boss ameinvest pesa. That guy hakunipea hata bob. That dem hakunipea hata bob. Hakunipea hata shilingi yake hata moja. Hata kama unaweza mpata, mwambie nilipea hata Jonte hata bob. He never gave me. So family fought me anyway. So alikuja akaniambia, bana, baba daddy anasema ati oh, wewe ndio ulichukua, ati daddy ulichukua, alichukua share zake. Yeye hakukuibia. Nikakumbuka daddy hakunipea hata bob. Hakunipea. Hadi leo hata kama guess mnaweza mpata. Mzee kama alipea yako John hata bob. He never give me hata one bob. So ilikuwa worse. So ndio akaniambia the best thing, akina Juma akaniambia the best thing sana unaweza fanya John, hii place sasa huwezi ishi hapa. Tafuta hao.
Tafuta hao.
Ilibidi nitafute hao. Wewe unajua penye naishi. So nikatafuta hao.
Na hiyo time ukitafuta hao, Plan B bado iko ama sasa umeshaachana nayo?
Hiyo Plan B iko. Nimetafuta hao. Because the time Plan B ilikuwa nashika, unatoka kwa hao umedunga fiti. But mchana nilikuwa namaliza kani nimeparara. Kwa sababu nakumbuka wakati alikuwa navanga kana nataka kutoka Plan B, ilikuwa tu usiku. Kama saa 3 huko ndo natoka Plan B naingia kwa Plan B. Umetoka kwako unaingia kwa club. Ukifungua dirisha hivi unaona maisha ni mazuri. Maisha matamu. Wanasema maisha matamu. Kila mtu anatamani, nadhani kila mtu anatamani maisha matamu. Maisha matamu si mbaya. Naambia mtu asikwambia ati oh maisha matamu ni mbaya. It's good. It's good. Because Mungu wetu anasema hata maisha matamu atakupatia. He give you the treasures of the darkness and the riches of the hidden places. That's our God saying so. So Mungu akisema hivyo, so mtu anasema the love of the money is the root of all evil.
Evil, yeah.
Ukipenda pesa, uache kupenda Mungu. Ndio that scripture inasema hivyo. Si kupenda pesa ni mbaya. It's there to sustain your life. Mungu akinyima pesa utamtusi. Mungu muona
Na Jonte, nimesikia yani conversation zako unajua uwe mtu wa kanisa sana.
Ni mtu wa kanisa sana.
Na umeshika kanisa.
So ni hivyo, pesa ni mzuri. For your information, pesa ni mzuri. Pesa mtu asikudanganye ni mbaya. It's good. So ilifika ma time, so ikafika nikatafuta hao. Akina Juma ndio advice, nikatafuta hao outside the town. Sam pia akaniambia bana, itabidi utoke this environment, iko toxic kwako. So nikatoka hapo. Nikalipa rent ya 1 month. Sikuenda huko hadi hiyo rent ikaisha. Niko Plan B bado. So ikabidi tena nilipe another month. 2 months ahead. Nikalipa. Nikaanza kwenda huko. So nikapiga hesabu sasa kufunga Plan B. Maisha imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Boss hatuelewani kabisa. Boss ananivuruga. Boss nilifanya the main reason nikafunga Plan B.
Na hata bado lease yako ilikuwa
Boss
Saidia hata bado.
imeisha.
Rent haikuwa imeisha. Alikuwa ananivuruga mbaya sana. Nikasema hapa itabidi nitoke.
Nitoke kabisa.
So nikatoka plan, nikafunga. Ili nilichukua vitu nikagawa, sikuuza. Niligawa Saidi. Saidi akaniambia they were costing almost 1 million. Akaniambia atanipea pesa. Kenye pesa nilipata from Saidi.
Saidi ndio ule msee mwenye walifungua nini?
Alifungua club hapa, alifungua juu ya Didis hapo.
Didis, juu ya Didis hapo.
So alichukua hizo vitu akaniambia atanipea do. My friend bado nadai hadi wa leo hakunipea. Pesa nilipea, zenye alinipea prior before that agreement ndio alinichukua.
Na sijui ni kwa nini inakuanga hivyo, time yenye uko kwa mashida ndio changamoto tena zinaendeleanga kunini, hata ukinini ukijaribu kufanya nini nini. I think Jonte, tukiwrap up, sijui ni advice gani unaweza patia wasee, cause najua pia after kufunga Plan B tena changamoto zikakuja zikakuwa mingi.
Sawa. Sawa, acha niwaeleze. So venye nipatia kudai sijui. So nikaenda Saidi pia anambia hana kazi, aja pia umemgonga mara nini. Basi no, sikuweka kwa roho sana anyway. Nikaenda huko nikakaa. Nikakaa sina job, nikakutoka hao sina job. Niko tu jina ndio iko lakini I'm empty. So but sasa nikakaa. Had some money. Had money. Nikaita, so there's a story niliwaambia Kazini yangu alikuja na baba dadi.
Yeah.
Nikamuita, nikamwambia, "Otis, mambo poa. So nataka tufanye biashara. Tunataka tununue scrap," because ilikuwa after corona, bado scrap bado ilikuwa ina move. Nikamwambia tunataka tununue scrap, tulete, tusanye zikuwe mingi, tano mingi. Zikuwe tano mingi kabisa. Zikisaka tano mingi, I'll come with the truck. We pick them, I take them to the company because I know that business. So I was sending him money, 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 money. I was sending him money. I was going home, naona anaambia iko. So there's a time I was in Mombasa. I was with Freddy.
Yeah.
So nikamwambia, "Otis, bana nimegwama, I need transport. Fanya hivi. Chukua some brush ama uende uuze pale kwa point, unitumie hiyo do, nataka kurudi Busia."
Yes.
Kumbe it was worse. Kumbe I introduced this guy penye anaweza uza hizo mzigo yenye amenisanyia.
Yeah.
So this guy so alikuwa anatumia pesa, anasanya mzigo, anakuja anauza Busia.
Ah, yeah.
Unasikia? So nikamwambia Otis, sasa nimetoka Mombasa.
Mombasa.
Au mzigo imejaa. Kaniambia mzigo imejaa. Tukaenda. Kaniambia hizi ndio hii imejaa kwa nyumba. Zingine ziko pale, store nyingine nimefungua kwa center.
Yeah.
Because home nilikuwa na cut cost ya rent na cost za hizi licenses. Kama unajua licenses za NEMA, hizo za Scrap Association.
Yeah.
So I was cutting cost. So I sent almost 400K kwa guy. My friend, siku ya kuchukua mzigo.
Machozi.
Machozi. Kwa worse.
Hatari.
Kwa worse.
Hatari sana. Hatari.
Sasa nikasema, tukaweka mzigo. Kaniambia mzigo zingine bado ziko kwa center. Nikajipa roho. Tukaweka plastic, plastic, tukaenda tukateremka kwake. Tukaweka chuma chuma, kaniambia sasa tunaenda town. My friend, hatukuchukua hizo mzigo, mzigo hazikuwa. Hasara. My friend, pesa niliuza kwa hiyo mzigo was 57,000 out of 400.
Hatari sana.
Na profit nilikuwa na expect it was 800,000 because it was going to be double.
Na kutokana na pesa nilikuwa umeinvest.
Because najua ilikuwa inaenda kuwa double. Hiyo pesa ilipotea.
Hatari. Hatari.
So to make it worse, nimetoa mzigo home nakuja. Baba dada anapiga simu, "Mambo poa. Nitumie kwa pesa." Ai.
Pesa ya nini? Na hiyo time una struggle bado.
Ah, sema sisikia ametoa mzigo home. Ule jamaa amemwambia.
Oh yeah.
Ambia hii mzigo imenichoma. Kajua haja jamaa was one thing. Ilikuwa kitu moja. Nikasema sasa who will I trust kwetu? Kila mtu ameshanipiga kumbo.
Kila mtu ameshakupiga kumbo ya.
So itabidi nibaki peke yangu. Nianze kusimama peke yangu.
Kujisimamia yeye.
So nikasema hapa sasa ni kujitengana na familia. Sasa itabidi nitengane na familia. So kila mtu baki kivyake.
Kila mtu abaki vyake.
Kwa jamaa amekula pesa siwezi mstaki. Kuna boss yangu ananiambia mstaki.
Yeah.
Nikamwambia mimi siwezi mstaki. Nikamwambia jamaa alifanya kenye anajua. Nyanyangu akaniita akamwambia, "God will restore you."
Yeah.
Sasa anyway nikasema sawa, nikarudi Busia, nikauza hizo pesa, nikakaa nayo kwa mfuko. Sina job, unajua sina job.
Hiyo time una job ya.
Job hakuna. Sasa mimi nikakaa. Changamoto si changamoto. So nikakuwa na do. Nikaanza biashara ingine tena ya scrap. Very recently, jamaa akaniambia, nikamtumia 500. Ha! Jamaa sasa alienda missing.
The same mistakes bado tulikuwa unaendelea kurudia tu.
Tulikuwa tunafanya, anaenda kwa kampuni, anamwaga mzigo, ananipea pesa yangu. So penye makosa ilikuwa, jamaa aligongwa.
Oh.
Penye mzigo alikuwa anapeleka, jamaa alimgonga. So hii pesa ilipotea. So in life, to wrap it up, in life there are seasons in life. Ndio maana unasema story ya Joseph in Egypt, aliambia Farao, "Farao, there are season kwa hii Egypt.
Kuna hii kamera hii.
Kuna season za kuharvest, ndio hizi zimekuja 7 years.
Yeah. Yeah.
Enjoy them na enjoy them wisely."
Yeah.
So advice yenye naweza pea watu, when the seasons are there, there's that season coming. So after that 7 years there was a season after that. Unaambia there's hard seasons there, they were there.
Yeah.
So hard seasons zilikuja, zimeni beat hard, lakini there's resilience. So hard seasons they're there. So to advice kwa watu, lakini pia naweza advice pia friends pia una keep, na pia kuna time pia You should go for some advice kwa professions.
Ah. Yeah.
Yeah, seek the advice, mwambie bwana, sasa niko hivi.
Mm.
Naomba mnisaidie.
Mnipe advice. Nisaidie.
They'll give you best good advice.
Mm.
Yeah.
Mm.
As long as you have friends, friends are good anyway.
Mm.
Mm.
Kama kuna money, invest on them.
Mm.
Invest on friends.
Mm. Relatives?
Relatives, my friend.
Mm.
Relatives are iko tricky.
Mm.
Invest on friends.
Mm.
Sana sana invest on your friends. Kama kuna pesa, usiconcentrate sana kutengeneza do sana.
Mm.
Mm.
Usikue hivyo.
Mm.
That's why, do you know the story of Biwott?
Story ya Biwott tunaijua.
Aliconcentrate sana kutengeneza do sana.
Yeah. Mm.
That guy died like he had no one. He was lonely.
And billions of money na investments zilikuwa zimebaki, yeah.
And billions of money. You can have money, lakini they can't help you. So there are sometimes yenye friends wanaweza kusaidia. Friends wanaweza kuambia, "Hey, Jonte, kuna hustle imejipa hapa."
Mm.
If you have a friend, kuna friend anaweza kujua, anajua mwenye anaweza kusaidia.
Mm.
Like the story of nani, Naaman the leprosy.
Mm.
I hope unajua the story ya Naaman.
Mm.
Alikuwa na leprosy, si ndio?
Alikuwa na leprosy.
Eh, bwana.
Lakini hakuwa anajua penye mwenye anaweza msaidia.
Ngoja kwanza.
Eh.
Ba ili unasomanga hiyo time ya Bible hiyo na kwanza najua Jonte huyu ako busy sana kwa biashara, lakini unajua Biblia sana unanichanganya. Eh?
Sasa story yangu ya Biblia ilikuja hivi. So after all this, I wasn't believing kwa Mungu sana na about the tithing, about everything.
Oh, hizi changamoto ndio zili kukeep close sana na God yani.
So nini, Frida alikuja akaniambia, "Hey, John, twende kwa church.
Yeah.
Twende kwa tuombe kidogo."
Mm.
Yeah, tukaenda kuomba, yeah. Ndio nikajua there's God also. Yeah, cause some at times mtu anakusomesha kwa barabara, anakuuliza, How did you manage it?"
Mm. Mm. Mm.
Cause a lot of people walikuwa then, "Wewe umesahau yangu, umekuwa umerun mad."
Yeah.
Yeah, people were expecting a lot to come out anyway.
Vitu mob sana.
But Mungu ni good. I can give thanks to God anyway. It was good anyway. So like story like ya story ya Naaman yenye nawaambia hivi.
Fiti na bado Mm.
Alijua mwenye anaweza saidia Naaman.
Mm.
Yeah. So kuna mwenye anaweza, friend wako kuna anajua mwenye anaweza kusaidia.
Ah, mwenye anaweza kukusaidia.
Anajua tu huyu nikimpigia atasaidia huyu jamaa.
Ah, kabisa.
So friends, kama kuna chance saidia mwenzako, usione vivu kusaidia mtu.
Mm. Mm.
I don't regret kusaidia wenye nilisaidia.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ni part ya process penye imefanya umegrow.
Ni part of, yeah, so unajua mtu saizi siwezi chukua, inaitwaje?
Relative.
No, not relative. Let's say like somebody has mwenye ako na scar can advise me more than mtu mwenye hana scar.
Mm. Yeah, mwenye ana scar, true.
What I mean by mwenye ako na scar is like this. Mwenye ako na experience, mwenye amesha face it, mwenye amefall amerise.
Mm. Yeah.
Anaweza kuambia, "Boss, mi pia nilifanya hivi, lakini venye nilifanya hivi, naona kama unaenda kuingia kwa shimo yenye niliingia."
Mm. Mm. Naenda kuingia kwa hiyo shimo.
Kabisa. Kabisa.
So take advice kwa wenye wako na scar.
Mm.
So take advice kwa wenye wako, that's what I can tell you. Look from somebody's story.
Mm.
Unajua ukienda kwa story ya mtu, lazima uangalie story yako, unaangalia hata nini, hata Coke ilibuildiwa, ilianguka.
Mm.
Hata sales zao za kwanza wanasema waliuza 10 bottles in the first one year, waliuza only 10 bottles, lakini hawaku give up.
Yeah. Mm. Yeah, wako give up.
So wali keep on pressing, wali fall lakini wali rise tena. So that's what I can tell you.
Mm.
There's rising anyway.
Mm. Mm.
So kwa vijana there's rising, you have to be resilient kwa everything una do.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, put God first and trust on God.
Mm. Ah.
And friends, usitupe friends ati unatafuta do.
Eh, kabisa.
Eh, kweli.
Friends hao pia waweke. They will be part of your build up.
Kabisa. Yeah.
Siku moja atajua, "Ai, huyu John C anafanya kazi fulani.
Yeah.
Boss yangu mwingine ako na kazi fulani. John T, unaweza fanya hiyo kazi." Si amekupea
Yeah.
Aha, kabisa.
connection.
Ah.
Lakini ukawa umesema tu, "Ah, achana na huyo, they was wicked."
Mm.
That wickedness anaweza kusaidia na wickedness yake hiyo.
Yeah, anaweza kukusaidia na wickedness yake.
Mm.
So that's my advice to the young people.
Yeah.
So saizi watu wanajua kujua bas, I'm just hustling anyway.
Ah.
Yeah, I'm just hustling 1 2 3, nikipata job nifanye.
Ah.
Yeah, ni hivyo.
Manzee Jonte ametupatia story yake, ametutake through venye ali rise akafall na bado anang'ang'ana ng'ang'ana kidogo. Life yake si ati life imesimama, life bado imeendelea. Viboko bado anaendelea kuchapwa, makosa amekosea kosea hapa na kule, lakini all in all lazima siku zote manzee tusimame.
Mm.
So in case uko hapa nje na kuna nafasi ya kazi uko naye, I think umesikiza episode ya Jonte yote, uko na nafasi ya kazi yenye unaweza mpatia, Feel free kumpigia simu. Jonte, labda unaweza share namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0715 487602.
Unaweza rudia tu tena?
07 15 48 76 02.
15. Yes. Huyo ni Jonte mwenyewe manzee.
Yeah, hizo ndio my contacts anyway.
Contacts zako.
So falling is not bad. Hata ukiangalia from the aspect of Job, that guy lost everything. He lost everything. There's a day Satan alienda kwa Mungu akamwambia, "Job, bana," anauliza Satan, "Leo umekuja na sija kuinvite." Kumbe Mungu anapiga story, they are friends. Akamwambia, "Leo umefikaje kule? Umefikaje kule? Mapema kama hujaniambia." Aya, akamwambia, "Bwana, nimefika. Nimeona mtumishi wako Job. That guy anaringa. Ukiona anaringa sana. Tunataka tumtest kidogo. Chukua hii mali yake tuone kama bado atakuwa John kweli." Kweli. Ati, Mungu pia akatuma ma temptation, watoto wamekufa, mali imeenda, ng'ombe zimeenda, kila kitu. Akamchapa na leprosy.
Leprosy.
Yeah. So, Job, bibi akamwambia, "Bwana, tusi Mungu ukufe." Kumbe kuna there's some things ukiambia Mungu anakuua.
Yeah, anakumaliza.
Lakini Job hakuzisema. There are some words ukiambia Mungu, ukitusi yeye ana, kumbe those words ziko Atakumaliza.
Atakumaliza.
Lakini Job hakufanya hivyo. Ali believe on the God and God restored him. Ukisoma 42:10 of Job, God restored him twice. So kwa everybody ame lose, Mungu atakurejeshea, Mungu akurejesha, wakurejesha, atawarejeshea. Kwa mwenye ako hapo, just believe on the God from 3:33 or 3:16 of Matthew. Seek the kingdom of God and all things shall be given unto you. So, ni hivyo tu anyway. Asanteni. Mungu awabariki kwa wenye wamekuja kusupport hii show na wenye wana watch you live. Tuendeleane kujengana.
Yes.
Yeah, that's all advice that I can give everyone. Tusapotiane, big up.
Imekuwa amazing sana manzee, tunashukuru sana Jonte kwa kuitikia wito wetu.
Asante.
Umetokea Unkut On Air.
Sawa, asante.
Umeshare story yako manzee. Sawa. Nadhani umeinspire wasee wengi sana huko nje. Asanteni sana mazee pia kwa kukaa na sisi huu muda wote. Yeah, it's Unkut On Air kama kawa. Tunashukuru sana na tuna appreciate kabisa. Till next time.
Asante.
Amazing sana story.